Nikauliza mmekuja nini? Wakasema leo tutakuonyesha, tumeona penye umeamua.
Mm.
He, ndio hao. Baada ya kusema hivyo wakarudi wakapotea.
Yes.
Walikuwa wanne.
Mm.
Kurudi kupotea, nikadhani sasa wameenda.
Mm. Mm.
Kukaa kidogo nikiwa nimelala, ndio niliona nilianza kurushwa na kitanda.
Eh.
Narushwa juu ni kama nagonganishwa na mabati.
What?
Imagine unainuliwa ile height, unasikia umegonga mabati.
What?
Ruru juta imefanya nini?
Imezimwa.
Imesimwa na mimi nawaona.
Eh.
Sasa ile kusema wananinyonga na mimi nafanya hivi.
Eh. Eh.
Naye ndugu yangu juu ni kama tulikuwa tumeketi hapo, tulikuwa tumemaliza kukula, naye akaamka akasema juu ananinyonga.
Eh. Eh. Eh.
Nikisema ananinyonga, ile kuamka akakuja, simwambia ameninyonga.
Eh. Eh.
Akikuja kunisaidia, naye akaanza kuninyonga akisema washinda.
Eh.
Unajua wakati nilianza kuombewa meeting zao walikuwa wameniambia wataniua.
Yeah. Eh.
Sasa ile mambo ya meeting sikuweza kunini, na then nilikuwa naogopa kulala juu wakati nimelala ndio wananicontrol, ndio wanaweza kuchukua nafsi yangu na kujua.
Yes. Oh. Eh. Oh.
Nikapelekwa Mathare,
Eh.
ati ye wanasema mtoto wetu ameharibika.
Eh, ameharibika. Eh.
Wakati mwingine anajifungia nyumba, unasikia amechisi zile vitu anaongea hatuelewi.
Hatuelewi. Mm.
Nai niko na doubt.
Mm. Eh.
Nauliza na kweli kichwa kweli, na mbona nafikiria vizuri.
Yako ni noma. Yaani unapelekwa Mathare kwa sababu unaongea in tongues.
Anilipo nikapelekwa Mathare.
Eh.
Hapo juwezi tupa nini, hao watu wanaweza kunyonga ama kukate kate.
Yes. Mm. Mm.
Wako na maasira.
Mm.
Kameza ndawa na maji.
Yes.
We kukaa nilianza kuona baba yangu ndio ameanza kulala.
Mm. Mm.
Kukaa 5 minutes haikuisha, hakalala, hakalala, akawa jielewi, mimi niko macho.
Mm. Mm. Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today, I'm here with Apostle Solomon. You remember him, right? The guest who was here last time akaeleza vile alikuwa initiated kwa dark world kupitia tu kwa chakula na 1000. Okay? Na wakati alikula akapewa pesa, kumbe ndio ilikuwa ya barabara ya kumwelekeza kwa shetani. Alikuwa ni sacrifice ametolewa. Lakini wakati alifika kule, kwa sababu nyota yake ilikuwa kubwa sana, shetani akabadilisha mtindo, akasema now I have to use you, sitakuua. Na kutoka hapo masaibu yakampata. So he used to turn to cats and donkey wakifanya ajali barabarani, but God saved him and he is here to share his story to you guys, ili akaweze kuwafungua macho. Be careful, maana ilikuwa ni yeye, huende ikawa ni wewe, but omba Mungu sana yasikutokee, maana kutoka kule sio rahisi. So without wasting so much time, let's listen from him. Apostle, how are you?
Yes, I'm fine.
Uko mzima?
Kwa mzima.
Karibu tena.
Asante.
Nimefurahi vile umeweza kurudi kwa part 3.
Yes. Yes.
Maana watu wamekuwa wakiuliza KG, malizia video, malizia video. So kama huja watch part 1 na part 2, click link ya yenye iko hapo chini, you watch part 2. Enda kwa part 2 utapata link ya part 1, ufuate zote. Mtumishi karibu, ningependa ukaweze kujiintroduce kwa our guest, na after hapo ukishasema unaitwa nani kwa wale ambao wanakujua na wenye hawakujui, then utatuombea.
Asante.
Yes.
Majina yangu ni Apostle Solomon Mutiso.
Yes.
Nimeokoka na ndumu na kanisa la Christ Healing and Deliverance, Nairobi.
Yes. Yes. Mm.
Amen. Ningetaka pia tukaweze kuomba.
Yes.
Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Mm. Mm.
Tunapoanza, tunaomba ukakuwe pamoja nasi.
Mm.
Wanaosikiza hizi ushuhuda, my Father, ukawabariki na ukawalinde.
Mm.
Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Karibu sana mtumishi, tufanye part 3 ya story yako, maana ilikuwa inashtua sana.
Asante sana.
Watu wanashindwa hao, lakini sasa kwa vile ijawapenia na wewe imekuwapenia, tunashukuru Mungu kwa kuleta ukaweze kutueleza.
Hayo ni mzuri sana.
Yes.
Kabla niingie part 3, ningetaka niguzie penye part 1.
Mm. Yeah.
Penye niliweza kuwa initiated.
Yes.
Nilikuwa nimekuwa invited katika sherehe, na tulipoenda pale tukakula, baadaye nikapewa 1,000.
Mm. Yes. Mm.
Ndio hiyo usiku, at the end of day nilianza kuona mambo funny funny.
Okay.
Nikaona nikiwa under the sea, nikaona huko kuna watu wengine, sijui watu aina gani hawana nguo.
Mhm. Mhm.
Shetani unamuona ako pale, ako na mapembe, but hamwezi angaliana.
Mhm. Mhm.
Sasa story yangu yenye ambayo iko part 1 ilikuwa namna hiyo penye niliingia.
Mhm.
Na wakati nilikuwa initiated, nilikuwa nimetolewa sacrifice, sio mimi nilijitakia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nilipofika huko, nikaambiwa nawe nikikubali kutumikia shetani, waliangalia nyota wakasema nikikubali kutumikia shetani hawataniua.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa wakanipa ile chance ya kutumikia shetani kama hawataniua.
Mm. Okay.
Sasa nichague jambo moja, niuliwe ama nitumikie shetani.
Mm.
Sijui kama ni wewe ungechagua gani.
Mi ningecha hapo ni ngumu. Hapo ni ngumu lakini hakuna mwenye anatakanga kufa. Mm.
Sasa hiyo ndio maana ilibidi juu hutaki kukufa, ukasema uko tayari juu hiyo tu ndio ilikuwa option.
Yes. Okay.
Ile ingine baada ya kuwa initiated, mi niliweza kutumika.
Mm. Mhm.
Hiyo nimeguzia katika story ya part 2, kutumika kuangusha magari.
Yes. Mhm.
Na nikasema ya kwamba tulikuanga na miili mbili.
Yes.
Tuko na ile mwili ambao maybe mwili kama ile manguo ambao tuko nayo, mtu angelala, unapata ukilala unatembea kiroho na mwili unaenda huko, mwili ingine inaapia, na ile ya kwanza iko pale ikilala, mwili yako imelala, in spirit umetravel, na kuna mwili ingine inaapia ikiwa na ile mavazi ya ile mwili imelala.
Mm. Mhm. Mhm. Mwili yako imelala lakini in spirit umetravel. Mhm. Mhm.
Hapo na hapo umenielewa vizuri.
Yeah, nakuelewa.
Iko tu na hiyo image ambao ya ile mwili ambayo imelala.
Yeah. Mhm.
Sasa tunapo travel namna hiyo ndio unapata sasa umeenda kufanya kazi, ama wakati mwingine unaenda maushirika.
Okay. Mhm.
Juu kila wiki kulikuanga na maushirika.
Yeah.
Kama sana sana inafanyango usiku.
Okay.
Inafanywa usiku, na wakati wote tulipokuwa kwenye maushirika mnakunywa damu za watu.
Mhm. Okay.
Na hizo damu za watu ndio huwa zinabadilisha mtu. Kuna kitu nilisema ya kwamba ukikunywa mara moja mbili, kuna kitu huwa inakutoka na ingine inaingia.
Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Ile yenye huwa inakutoka ni ile utu.
Oh.
Ile utu, ile huruma, unapata utu, conscience yako iko alive.
Mm. Yeah.
Na ingine inaingia, unapata wewe ni shetani kabisa.
Mhm.
Unapata una utu, umebadilika mara moja kiakili, kiroho.
Umebadilika mara moja. Mhm. Mhm.
Kwa sababu katika part 2 nilisema wakati tulianza, nilikuwa nafanya kazi kwa shetani tukiangusha magari.
Yes. Yeah.
Ungeangalia, tulikuwa na uwezo wa kuangalia mandriver akiendesha magari, tunajua yule anapenda kitu fulani.
Okay.
Kama mtu anapenda wasichana, kama ameshika steering hivi akiendesha, anastukia, anasahau, anaona hiyo steering sio steering ameshika, anahug mpenzi wake.
Mhm. Mhm. Mm. Yes. Ash.
Na ule mwingine kama anapenda pombe, ile steering ameshika hivi akiendesha, hana sahau, anaona ni kama sio gari anaendesha, ako kwenye meza ya klabu akikunywa pombe.
Eh. Eh. Eh.
Sasa ndiposa unaonanga gari zinagongana ana kwa ana,
Oh. Unageuza akili yake.
unangeuza akili yake na mbele yake anajiona kwenye zile starehe.
Mhm. Mhm. Oh.
Kwa hivyo ni vizuri, wakati mwingine sio vizuri kupenda vitu sana, unakuwa na kiasi.
Yeah. Okay. Na mi napenda samaki. Mi napenda samaki. Eh.
Ukuwe na kiasi kwa sababu ile ambayo unapenda sana, shetani analetanga mtego hapo.
Eh. Eh. Oh.
Sasa hata mwenye anapenda samaki, shetani akijua namna hiyo, anakuletea hiyo samaki usiku na anaanza kuimba roho yako,
Eh. Eh. Anatumia chenye unapenda.
anatumia chenye unapenda.
Wa, wa, wa. Uh-huh.
Sasa tulikuwa tunaangusha magari na hiyo, unapata huyu umeangalia chenye amependa.
Mhm. Yes.
Wakati mwingine tungefanya sign ya kushikanisha vidole, unapata gari hata kama iko hapa kando, driver hajui imefanya nini, imejirusha, imegonga ingine.
Mm. Mhm. Mm. What?
Wakati mwingine tungesimama hivi, gari unaona inakuja, unangeuka tu, driver anastukia, anaona punda hapo mbele, unangeuka, unangeuka, unakuwa mnyama, Unafuka.
Mm. Eh. Mm. Wa.
Driver wakati anaona punda, unajua punda ni mnyama mkubwa.
Yes.
Akikuja hivi tu, ile mambo ya kujaribu kuslow nini nini, hata hiyo gari hata kama hakuna ingine inagongana, inaanguka.
Mm. Mm. Mm.
Na unapata mostly wakati wengine baada ya ajali.
Yes.
Kuna wengine after ajali, watu wamefanya ajali na hakuna damu zinapatikana.
Mm. Eh, hakunanga damu.
Hakuna damu inapatikana na watu wamefanya ajali.
Yes. Yes.
Kwa sababu kama ni mapepo sisi ambao watu wa devotion wameangusha hiyo nini, unapata ile mapepo ndio inakuja wanakunywa damu.
Mm. Oh.
Na ukumbuke ikimwangika hapo, hiyo damu inaenda under the sea.
Mhm. Oh. Inachukuliwanga kaa imeenda.
Inachukuliangwa kama inaenda haraka haraka. Hata maaskari wakipiga simu nini hapo hapo, nyi maagent mko hapo katikati.
Mm.
You have the familiar spirit ambayo iko na body, mnawaona lakini hamuwaoni.
Mhm.
Chochote chenye wanaongea unasikia.
Oh, nyi mnawaona lakini hao hawaoni.
Yes. Na hizo zote hata we mwenyewe wakati umekuja jioni ungejiangalilia kwa news.
Mm. Yes.
Uone hapa kumetangazwa kitu fulani ilifanyika na wewe ndio ulikosa.
Oh. Okay.
Na unanyamaza tu, unasema najua hii maneno na haielewa.
Mm. Mhm.
Unanyamaza tu.
Yes.
Yote nimeelezea part 2.
Yes.
Kwa hivyo ningetaka kabla nielezee part 3 kutoka ikuwa rahisi, kwa sababu kuna kanisa moja nilistukia nimeenda kesha.
Mm. Yes. Yeah.
Na ukumbuke hatukuwa tunaruhusiwa kwenda kanisani ati uende maombi, ushirika.
Yeah. Yeah. Mm.
Hasa penye nilienda nilistukia nimeenda kesha.
Yes.
Na sikusema, sijasema kwenye part 2 nilienda kuomba, nilistukia nimeenda kanisani wakiwa na kesha.
Mm. Ulistukia aje?
Kuna rafiki yangu alikuwa wa kanisa wakati mwingine wa mbali tu, sijui nilimfuata aje hiyo siku.
Mm. Mm. Mhm.
Ukapata mimi wakati mwingine unaweza kuwa idle.
Yeah.
Sasa na kanisa haikuwa mbali na mahali nilikuwa nakaa, nikastukia nimeingia.
Mm. Wow.
Lakini wakati niliingia, si eti nilifanya maombi, nililala mpaka asubuhi.
Mm. Yes.
Sijui kwa nini hao watu hawakuniamsha.
Yeah. Mhm. Wao walikuacha tu ulale.
Waliniacha tu nilale hapo nyuma ya nini. Na ujue kwa kanisa lazima kuimbwa praise, lazima kuimbwa worship, lazima mahubiri.
Eh. Yes. Yeah. Yes.
Na kumbuka tena ile maspika kanisa inakuanga na usikii.
Eh. Haukusikia hata wimbo. Kwani na unafikiria ni hao walifanya ulale tena?
Sikusikia hata wimbo. Hao ndio tu walifanya nilale, kwa sababu huwa wana monitor.
Eh. Oh.
Nilisema huwa wanaweka wakati mtu ameingia huko kupitia zile damu ambao unakunywa, kuna damu na huwa ina kroti kwenye kifua yako, unapata kuna uwezo wa kumonitor maisha yako.
Eh. Mm. Mm.
Na kuna wengine huwa wanawekwa pin kwenye mgongo, hata unapata wamekatwa wamewekwa kapini kakitu kama kakifungo.
Oh. Mhm. Mm. Mhm.
Unapata huyo mtu chochote chenye anafanya nini, they monitor, wana monitor maisha yao kabisa, unapata wanajua kila kitu.
Mm. Mm. Okay. Yes.
Sasa Mungu akanisaidia baada ya kutoka hapo kanisani, hata kama walikuja wakanithreat, wakaniambia wataniua.
Mm. Mm. Yes.
Sasa wakati waliniambia wataniua, mimi niliona na kweli hapa nitauawa.
Mm.
Lakini nashukuru Mungu
Kwa nini walikwambia watakuua?
kwa sababu nimeharibu kazi zao.
Mhm.
Wameniambia tutakuua kwa sababu usiku kazi yetu umeharibu kila kitu.
Mhm. Mm. Yeah.
Umefanya ufalme wetu ups and down.
Mhm.
Hadi ile siku nilienda church na sikuomba.
Church. Mhm. Mm.
Sasa penye waliniambia namna hiyo nimeharibu ufalme, na hawataki kuniambia tumeenda kanisa ama nini.
Mhm.
Sasa ni mimi hapo nijijazie.
Okay.
Sasa wakati walisema namna hiyo, sasa nikaona juu ya mara ya kwanza nilipewa nafasi.
Mm.
Hapa naona sasa hapa hakuna option, wamepanga kunimaliza.
Yeah. Mm.
Sasa ndiposa mimi ni tu niliwaambia ni sawa.
Yes.
Then nikaanza hiyo mambo ya the next day, nilikuwa na shida ya magonjwa, nikawa na shida ya kupumua, hiyo nimeelezea part 2.
Mm. Yes. Yes.
Nikapatwa na shida pia ya roho kupiga sana, hata wakati mwingine ingepiga mpaka mguu, hiyo nimeelezea.
Mhm. Mhm.
Nikakuwa na mambo ya matibabu kwenda hospitali.
Mm. Yes.
Lakini wacha nianze wakati nilipoanza sasa kufunguliwa, kwa sababu ilifika mahali matibabu wakati imefika mwisho, naenda huku ugonjwa inajileta hii, niko na shida ya kupumua na Petro na kitabu.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Baadaye nikaambia baba yangu, naona sasa unipeleke nyumbani.
Mm. Yes. Mhm.
Juu hata madaktari wenyewe kuna mmoja aliniuliza, kwenu kuna majini?
Mhm.
Kwenu kuna majini, vitu kama hizo.
Mm.
Akaniambia hata kama ninawatibu muhusishe Mungu.
Mm. Mhm.
Baadaye ndio niliambia baba yangu nipeleke nyumbani, juu sasa mi nikaanza kufikiria wale watu wenye waliniambia wataniua, sasa ndio hawa.
Mm. Yes. Lakini babako hakuwa anajua.
Hakuwa anajua.
We.
Mi nikamwambia nipeleke nyumbani, nikamwambia direct, juu nikikufia huku ni mbali sana, nitawapea gharama
Yeah. Mm. Yes. Kubwa.
gharama kubwa.
Kunipeleka sijui nini. Ehe.
Sijui mwili wapi. Ushaona mtu akijipangia mazishi.
Mazishi. Mm.
Nilinguza nikasema kwenye part 2, kuna wale watu wanakaanga hivi.
Yeah. Mm.
Usiwahi shangaa ukiona mtu akitengeneza kaburi yake akiwa hai.
Mm. Yeah.
Wengine wanakuanga wameingia huko na wanajijuanga, waliuza soul zao katika kwa shetani, na wanajuanga wakati wangu umefika.
Mhm. Mhm. Yes. Mm. Ama karibu ufike. Mm.
Sasa huyo mtu atajitengenezea kaburi, atakuwa anaangalia, anasema ipakwe rangi hapa nini.
Mhm. Yeah. Mm.
Sasa kuna mambo inakuanga hivyo.
Yes.
Na kuna wengine pia unapata mtu ni Mkristo, but wakati ametoa solo yake, juu hata kwa shetani ukipeana solo yako huko na wamekuua, ujue mwili yako itakaanga ikitumika.
Mm. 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 Mhm.
Hata kama umekufa, mwili yako itawekwa spirit ingine, itakuwa ile ya kupotea na kuonekana, kupotea kuonekana.
Mhm. Mhm. Yes. Mm.
So kuna wengine unapata anga ni Wakristo, walikuwa Wakristo wakaingia kwa devil worshiper.
Mm. Yes.
Wengine utaona mtu akifanya mambo tofauti.
Mm.
Juu maandiko inasema Abrahamu alizikwa, maandiko inasema Musa alizikwa na Mungu, lakini kuna wengine watasema mi nataka nichomwe,
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
mi nataka nichomwe kabisa, niwekwe kwenye chupa.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa hao watu wanakuanga na maangano, wameuza soul zao huko, unapata zile mambo ambayo wanafanya sio za Ukristo.
Mhm. Yes.
Sasa nilipoenda hiyo tu nilikuwa tunanguzia.
Mm.
Nilipoenda nikaambia babangu sasa nataka mi niende nyumbani kwa sababu huko naweza siko ni karibu.
Yes.
Nilipoenda nyumbani sasa, nilipofika huko maimam, kuna kanisa alikuwa naenda ya Pentecost ambao wameokoka, wakaanza ile ushirika ya kuja kuniangalia.
Mm. Yes. Mm.
Wakati walikuja kuniangalia, lazima waanze tu worship, maombi, wakaniombea.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kaniambia niokoke, nikawaambia nitafikiria hiyo jambo.
Mm. Mm.
Nikawaambia kuja kesho nitaokoka.
Yeah.
Na wao hawakukosa kukuja kesho, walikuja pia hiyo kesho.
Mm. Mm.
Lakini baada wakati tuliomba na wao kabla hawajakuja kesho, zile mapepo zikatokezea, zikasema, ai, mbona unakubali maombi?
Mm. Mm.
Hao watu wakuombee nini nini?
Mm.
Sasa wewe ujue leo tutakuonyesha.
Mm.
Baadaye wakapotea, hiyo siku hawakunifanyia chochote.
Yes.
Walipopotea hiyo siku ingine tukakuja tukakuwa ushirika.
Mm. Mm.
Tukifanya ushirika tukiomba, mimi niko na zile threat ambao niliambiwa.
Mhm. Yeah.
Sasa wakianza penye watu wanafikanga hivi, wanaanza kuimba nyimbo.
Eh, tuwimbo wimbo kwanza kabla.
Tuimbo wimbo kwanza, hakuna Mungu mwingine.
Mm. Ngine. Eh, eh,
Kwa sasa wakiimba imba hivyo, hai, mimi nakumbuka ile maneno niliambiwa.
eh.
Nikaita mzee mmoja nikamwambia, hawa wakiimba nataka nikuone kando.
Mm. Yes.
Nikamuuliza, mbona mnataka
Hawa kiimba imba, wacha tuongee pale kando.
wacha tuongee kando. Mbona mnataka kuniua?
Yes.
Ai, mzee akashindwa namna gani.
Mm.
Nikamwambia hapana, iko hivi na hivi.
Yes.
Iko hivi, kuna mambo niliambiwa nisiwahi sema nini nini, kwa hivyo nitakufa nikisema nini.
Mm. Yes.
Akaniambia hapana. Akasikia ni mzito, akaniambia acha tuite mzee mwingine pia.
Yeah.
Penye naye alifanya hivyo, wakakuja wakaniconvince, wakaniambia hapana, devil is a liar, sema siri.
Mm. Mm. Yes. Yeah.
Devil is a liar.
Wanakupea morale. Mm.
Na usiku nilikuwa nimetishiwa.
Mm.
Na mimi nakumbuka penye huwa tunaua watu.
Yeah.
Kuua watu unaweza fanya mtu aishiwe na damu.
Yeah.
Unapata hata akiongezewa Damu hainini, hata akiongezewa inaisha inaisha inaisha.
Mm. Oh.
Anajaribu kutafutiwa ako na ugonjwa gani, haipatikani.
Mm.
Sasa mi wengine unaweza stukia mtu amekuwa na atataka amekufa.
Mhm.
Najua penye huwa tunaua watu. Sasa wakaniconvince baadaye penye nilikuwa kuwa mgumu kidogo, wakiniconvince nikasema ai ai, ama hata nimeteseka sana juu nilikuwa nimeteseka hiyo mambo ya magonjwa.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Nikasema, wakaniambia, nikawaambia wacha basi nikubali mambo yenu.
Mm.
Wakaniambia basi ukikufa unataka kwenda wapi? Nikawaambia kwa Mungu.
Yeah.
Wakaniambia hutaki kwenda kwa shetani? Hapana, kwa Mungu.
Mm.
Wakaniambia basi kubali huyo Mungu na ukikufa utaenda kwake.
Mm.
Unajua kila mtu anataka kwenda mbinguni.
Hakuna anataka kwenda kwa shetani. Hata kama uko kwa shetani, unataka kwenda kwa Mungu.
Yaani, hata kama uko kwa shetani,
Eh, mm.
intano yako unatakanga atumalizie kwa Mungu, hata kama uko kwa shetani.
Kwa Mungu. Mm. Yes.
Nikasema si wameniambia wataniua, wacha basi nikubali Mungu.
Eh. Mm. Yes.
Juu hata kama wataniua niende wapi?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Eh.
Sasa hapo ndio niliombewa wokovu, na baadaye wakanifanyia, wakaanza kuniombea maombi ya deliverance.
Mm. Yes.
Nikaanza kusema mambo fani fani. Then kutoka hapo deliverance yangu ilianza hapo.
Mhm.
Na tena usiku wale watu ambao walikuwa wamenithreat, ikiwa nimefunga nyumba yangu na nilikuwa wakati mwingine naweka kifuli, nikastukia naangalia hivi nikiwa kwa kitanda naona majamaa ndio hawa,
Mm. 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 Eh. Na umefunga nyumba saa hizi.
na nimefunga nyumba na ni usiku.
Eh. Eh.
Na ukumbuke nilisema kwenye part 2, si penye tu usiku nalala ukiwa umefunga nyumba, lakini pia ningeongezea kifuli ile tu security inakuwa tight.
Mm. Mbona ulikuwa unafunga nyumba? Oh. Eh. Oh.
Ama wewe uongezeangi kifuli?
Mi wasiongezei. Ukilala unajifungia? Eh, mtumishi.
Si hata saizi mi yangu, si hata saizi na nikilala narudi naweka kifuli tena.
Kwani ile ya chini na juu itoshe?
Ai, si kuna watu wako na ukora hata wanaweza kuingiza mkono watoe hiyo nini.
Oh. Eh, lakini si inafaa ikuwe mbali.
Kutalingananga na mlango we.
Oh, mlango eh. Mm.
Na wengine wakiwa na roho ya wizi.
Mm.
Wengine wenye wako na roho ya wizi, hata kama hawajui wako wapi, watafanya kakijiti hivyo juu ya ile roho.
Mm. Mm. Oh. Mpaka wakufikia.
Watakufikia.
Eh.
Unajua hiyo roho unapatanga huyo mtu anafanya kitu ni kama yeye ndio alitengeneza.
Eh.
Hiyo roho inamuelekeza.
Eh. Eh.
Wewe hausikiangi mtu akiwa na roho fulani, hata wizi akiingia kwa nyumba hivi ni kama unajua chapo inapikwa pale, yani ako na harufu ya pesa mahali imewekwa, anaendea kama yeye ndio aliweka.
Eh. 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 Mm. Oh. Anajua pesa iko pale. Yaani anaingia anajua ziko pale.
Ziko pale.
Eh.
Na kwa akili yake amesense ni kiwango gani, na mnjakuwa na yeye anakwambia uko na pesa kutoka kwa hii kiwango, na ukileta anakwambia hujaleta zote, kuna zingine ziko mahali fulani.
Eh. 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 Unashindwa nani alimwambia.
Wewe sasa lazima unajifungia. Lazima unafunga vizuri.
Eh.
Sasa nikastukia majamaa ndio hawa, na ni usiku na nimefunga.
Eh. Yes. Eh. Yes.
Na then usisahau sisi usiku tulikuwa tunaona kama mchana.
Mm. Eh, by the way, ulikuwa umesema. Eh.
Usiku unaangalianga hivi tu, watu ndio unaona wakifunga funga macho, wewe uko sawa.
Mm. Wewe unaona kama mchana tu.
Wewe unaona tu kama mchana.
Mhm.
Ai, nikaona wazee wangu ndio hawa.
Yes.
Na waona vizuri. Nikauliza mmekuja nini? Wakasema leo tutakuonyesha. Tumeona penye umeamua.
Mm.
He, ndio hao. Baada ya kusema hivyo wakarudi wakapotea.
Yes.
Walikuwa wanne.
Mm.
Kurudi kupotea nikadhani sasa wameenda.
Mm. Mm.
Kukaa kidogo nikiwa nimelala ndio niliona nilianza kurushwa na kitanda.
Eh.
Narushwa juu ni kama nagonganishwa na mabati.
What?
Imagine unainuliwa ile height, unasikia umegonga mabati.
What? Walipotea na tena wakarudi. Eh.
Wakapotea tena, ile kurudi niyo sasa hiyo shake up, sasa hiyo unaona unarushwa na uwaoni.
Mhm. Eh. Oh. Eh.
Sasa mimi nikaruka, nikajaribu kuruka, nikanyanga chini, nikakanyanga.
Eh. Yes.
Nikajua hawa watu juu tulikuwa tunageuka tunakuwa wanyama, na sasa siwaoni, wamekuwa wanyama na wameingia kwa hii mattress.
Mm. Eh. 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 Mm.
Oh, wewe uliona wameingia kwa mattress.
Sasa kama ni wanyama wanaweza kuwa wamekuwa maybe nyoka wameingia kwa mattress.
Eh.
Nikasema ile uzuri juu nitawaona, niko na uwezo wa kuona huko kwao.
Eh. Eh.
Hizo nyoka nitaziona na nitaziua.
Eh. We.
Sasa nikararua mattress na mkono haraka haraka.
Eh. Kuzitafuta. Mm.
Nikaanza nikishika piece na nikakimbia nikafungua mlango haraka haraka, nikishika piece nakimbia narusha nje.
Mm. Eh. Yes.
Naangalia, naona bado hiyo sio nyoka.
Eh.
Natafuta.
Mm.
Nikitafuta hiyo nyoka nilitoa mapisi zote.
Eh.
My mother akiamka alipata hapo nje kumetapaa mapieces za mattress.
Yes. Mhm.
Hai, kaniuliza kwani ilikuwa aje?
Eh.
Nikamuelezea.
Eh.
Walikuja na waliingia kwa mattress, kwa hata walikuwa wananinua kwa kitanda na nilikuwa naona wamejificha kwa mattress.
Mhm. Yaani walikuwa nakurusha.
Na juu.
Eh.
Akaniambia, hai, haina kweli. Na penye jana uliombewa.
Eh.
Ai, akashangaa.
Mm.
Chenye watu hawajuangi ni kitu moja.
Kwani wakati ulikuwa unaombewa hukukiri uokovu?
Nilikili wokovu.
Eh.
Nikakili Yesu ni Bwana na nikaombewa maombi ya deliverance.
Eh. Eh.
Ile inakuanga ni kitu moja.
Eh.
Watu hawajuangi deliverance is a process.
Mm. Yeah.
Na kama deliverance yako itachukua muda kulingana na ile undani umeingia.
Yes. Eh.
Kama saizi kuna mwenye anaombewa maroho za uchawi. Uchawi ndio kiwango iko chini katika hiyo mambo ya shetani.
Mm.
Sikatai mailuminati, devil worshiper, hizo zote zinaitwa ni uchawi katika ulimwengu wa rohoni.
Mm. Mm.
Juu nothing good comes from the devil.
Eh.
Even when you remove letter D, you remain with devil.
Mm. Mm.
Remove D, evil.
Mm.
Those are evil things.
Mhm.
Zote ni uchawi.
Yes.
Lakini siko na viwango.
Mhm.
Sasa kiwango ya devil worshiper iko juu sana.
Yeah.
Deliverance yake ni process mrefu sana.
Mm.
Hautaambiwa siku moja ama wiki moja ama mbili.
Mm.
Mimi nilichukua kama miezi 8.
Mm.
Kwa sababu sasa wamekuja tena.
Eh.
Hiyo nimeelezea mam, wale watu ushirika tena wamekuja tukaomba.
Yes.
Hiyo tena usiku
Mm.
nikasema sitaenda kulala kwa ile nyumba.
Eh.
Juu wamenizoea.
Mm.
Nikasema sasa wacha nikae hapa kwa nyumba ya mama yetu, nilale hapa.
Mm. Mm. Yes.
Hata kabla sijalala hiyo tu masaa tunatulia hapo, tunazungumza zungumza, tukiwa tumewakisha ile taa ile ya grass.
Mm. Mm. Mm.
Kuna taa fulani tu ile ya grass, sijui penye sijui kuna ile koroboi ile tunasemanga unishikie nitandike blanketi.
Yeah. Koroboi. Mm. Oh, hapana. Oh. Eh. Eh.
Kuna hako lakini kuna ingine iko kangrasi hako kangrasi.
Kale ka glass. Oh, yes, yes, yes.
Tukiwa tumekaa hapo kabla kama saa 3 hivi nikastukia taa imesimwa.
Chimo. Mm. Mm. Yeah.
After kusimwa, hao wengine wao wameachwa kwenye giza, lakini mi nawaona.
Mm. Yes.
Mi nawaona sistuki.
Oh, after hata kuombewa hiyo spirit hii kutoka bado.
Hapana, hata ukifanya deliverance nguvu za macho zinaendanga zikiisha polepole.
Eh. Oh, so after time mizimu wewe unawaona.
Mi bado tu nawaona tu. Mi nawaona.
Eh.
After kusimwa baadaye nikawaambia hai hai hai.
Eh. Mm. Mm.
Ndio hao sasa wamekuja wananinyonga.
Eh. Eh.
Sasa kila mtu anapiga nduru juu taa imefanya nini?
Imezimwa.
Imesimwa. Na mimi nawaona.
Eh.
Sasa ile kusema wananinyonga na mimi nafanya hivi.
Eh. Eh.
Naye ndugu yangu juu ni kama tulikuwa tumeketi hapo, tulikuwa tumemaliza kukula, naye akaamka akasema juu ananinyonga.
Eh. Eh. Eh.
Nikisema ananinyonga, ile kuamka akakuja, simwambia ameninyonga.
Eh. Eh.
Akikuja kunisaidia, naye akaanza kuninyonga akisema washinda.
Eh.
Naye anaanza kuninyonga.
What? Oh, wewe umewaambia wananinyonga.
Naye ameamuka amekuja nyuma yangu ameanza kuninyonga. Na wengine wanapiga nduru na juu taa imesimwa.
Yeah. So brother yako anaanza kukunyonga.
Naye brother yangu ameanza kuninyonga, ako nyuma tena nang'ang'ana na mikono yake nitoe, na kuna ile mikono ingine yenye ionekani inaninyonga.
Mm. Inakunyonga. Kwa nini hakunyonge?
Unajua aliingiwa Hiyo roho inaweza ingia mtu mwenye ako karibu ambadilike, akose kujielewa.
Yes. Eh. Eh. Oh. Oh.
Hiyo roho inaweza ingia, ndiposa unapata roho inaweza ingia mtu hata mwenye ako karibu, hata kama anakupenda, anabadilika anakuwa ndui.
Eh. Eh.
Hata anaweza badilika kufanyia kitu mbaya na upate sio kupenda kwake.
Oh. Eh. Yes. So brother yako akaanza kunyonga.
Sasa we akaninyonga, nikang'ang'ana, nika nini, baadaye mamu wakijaribu kuhakisha taa tena, ndio wakakuja wakang'ang'ana kumtoa.
Eh. Oh.
Sasa kumtoa akatulia. Sasa hizo akininyonga, ananinyonga akipiga nduru sana, akisema shindwe, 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 shindwe.
Eh. Sasa amekuja.
Shindwe, shindwe.
Sasa amewekelea mikono.
Hapo kwa na ako na nguvu.
Eh.
Wacha tu.
Eh. Eh.
Mambo zingine wacha tu. Watu wanaweza ona kama sinema, lakini ni ukweli kabisa.
Eh. Eh. Mungu alikuokoa si siri.
Ai, Mungu aliniokoa, amenitoa mbali.
Eh. Eh.
Sasa baada ya hiyo hiyo usiku tukarudi, wao wakaenda wakalala, mimi nikaachwa hapo tu.
Eh. Eh. Yes.
Nilala nikiwa nimeketi chini.
Mhm.
Juu nakumbuka nilikaa wakati nilianza hivyo kuombeombewa mara ya kwanza, nilikaa kama 3 weeks bila kulala usiku.
Mm. Yeah. Yeah.
Juu usiku nasumbuka sana sana sana.
Mhm. Mhm.
Unajua usiku ndio mambo mengi sana inafanyika katika ulimwengu wa giza.
Mm. Na after kuombewa ungeweza kuenda kwa huko tena?
Unajua wakati nilianza kuombewa, meeting zao walikuwa wameniambia wataniua.
Yeah. Yeah.
Sasa ile mambo ya meeting sikuweza kunini, na then nilikuwa naogopa kulala.
Yes. Mm.
Juu wakati nimelala ndio wananicontrol.
Oh. Yeah.
Ndio wanaweza kuchukua nafsi yangu wanipeleke, ndio wanaweza niua wakati nimelala.
Oh. Mhm. Oh. Wakati umelala. Wa.
Juu wanaweza kuchukua kupeleka kwenye sea, na wakikupeleka kwenye sea wakikufanyia chenye wanataka huko, ujue sasa utaamka tena.
Mhm. Eh. Wa.
Sasa nilikuwa na wakati mgumu.
Mm.
Sasa najua sasa wakati nimelala ndio nimenini.
Mm.
Sasa ningetaka nipumzike ile kupumzika, lakini sitaki nilale.
Yes.
Juu nikilala anything can happen.
Mhm. Yeah.
Unanielewa hiyo?
Nakuelewa.
Nikilala anything can happen.
Yes.
Sasa nilikaa kama 3 weeks.
Mhm.
Wakati hiyo mambo nimeanza kunini 3 weeks to 4 weeks bila kulala.
Mhm.
Unapata wakati mwingine nikijaribu hivi, wakati ati ni kama sijielewi, ni kama nalala, nastuka.
Mm. Mm. Yes. Mhm.
Nataka tu nipumzike.
Oh, ukae tu macho.
Nikae tu macho.
Mhm.
Na then ulikuwa mmepata, nilikuwa nimeanza kusumbuka, napata tena mwili imekuwa wiki.
Mhm.
Nakaa nikikunywa maji sana, nikikunywa maji, hiyo mambo ya kuombewa.
Mhm.
Ingefika mahali hata sasa nikiwa hapo kwenye mboma, nikitembea, juu mwili imekuwa weak, ni kama hizo vitu zilikuwa zimenikunywa damu sana hata mimi.
Yes. Mm. Mm.
Unapata ningesikia upepo inakuja.
Mm.
Unaona penye upepo inakujanga hivi, nilikuwa nafanya kuketi chini.
Eh. Kwa nini?
Isipite na mimi.
Eh.
Juu nikikanyanga na kanyanga na kanyanga, yani nikienda hivi kombo kombo.
Eh. Eh.
Juu mwili haina nguvu.
Okay.
Penye ungetaka uende straight, unasikia ukikanyanga wakati mwingine unaenda kombo kombo.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa ukisikia upepo zitakuangusha ama ikubebe kama mattress.
Yeah, of course. Mm.
Yeah.
Mhm.
Juu ai wacha tu.
Mm.
Lakini wakati niliona naombewa hiyo mambo ya deliverance, ile mapepo ina nini, nilikuja tena nikaangukia mikono mbaya.
Mhm. Okay.
Ile mikono mbaya niliangukia ya hii mambo ya maombi.
Mm. Mm.
Nilifika mahali mtu mwingine akaniambia kuna mama anaombea watu.
Yes.
Kumbe huyo mama hakuwa mtumishi wa Mungu. Na ako na Biblia na pia watu wanamwamini.
Mm. Mm.
Amejifunga hizo vitambaa zao, anavalia hizo kanzu, lakini hakuwa mtu wa Mungu.
Mm. Yeah.
Sasa wakati niliambiwa hivyo, nikaona juu hapa nanyongwa na nini, nateseka, silali.
Mm. Yes.
Nikaona solution ni nihame kwetu nyumbani.
Mm. Yes.
Tuachane na hao watu ambao wamekuja huku kuniombea.
Yeah.
Wamekuja kuniombea lakini bado nateseka.
Yeah.
Wacha nihame kwetu nyumbani, niende kwa huyo muombaji.
Mm. Yes.
Wakati nilienda huko, nikapata kuna mtu mmoja anaombea, ako kwa nyumba.
Eh. Mm. Eh.
Wagonjwa wenye walikuwa huko wanashindwa na kutembea wako kwa nyumba yake.
Mm. Mm.
Na juu alikuwa na watoto wengi, mimi nikapata hakuna space yangu ya kulalanga ndani ya nyumba.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia, bora niko kwa compound yako, mimi niko sawa.
Mm. Yes.
Juu utakuwa unaniombea nikiwa kwa compound yako, na bora nitakaa bila kusumbuka.
Mm. Mm.
Na usisahau kwetu ni Mwea.
Yeah.
Wakati nilipoenda kwa ule mama, wakati mwingi unapata tena zile vitu unapata bado zinaninyonga, navurutwa roho, kifua bado inafungana.
Mm. Mm.
Sasa hiyo matatizo bado ilikuwa.
Mm.
Na nilipoenda kule mama nikakosa nafasi kulala kwa nyumba.
Mm.
Na kwa sababu kwetu ni Mwea kuna kuanga na mosquito sana.
Mm.
Sasa mi nilimwambia nitakuwa nalala hapa nje, na akaniambia juu ya mosquito, hata kama uko na hiyo kikoi yako ya kujifunika ya Masai, nitakupea ngunia.
Mm. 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 Mm.
Sasa mi nilikuwa naweka ngunia ndani, miguu ndani ya ngunia na ingine hapa mbele, anatoboa mahali pa
Mhm. Mhm. Eh.
atoboa mahali pa kupata hewa kidogo.
Hewa na kuonaona.
Na kuonaona.
Eh. Mhm.
Hata watu wangekuja hivyo waone ni kama mahindi imenini hapo.
Eh.
Sasa wakati nimetulia.
Eh.
Na wakati nikiwa kwa huyo mama, ile ilinishangazanga.
Eh.
Nimekuwa nimebeba kabaibo kangu ndogo,
Mm.
kandogo ka Agano Jipya.
Mm.
Hako ndio nilikuwa nabebea.
Mm.
Nilipofika huko kwa huyo mama akaniombea.
Mm.
Baada ya kuniombea akaniambia, wewe haswa unanyongwa wapi? Nikamwambia shingo.
Mm.
Alafu wakati mwingine roho inafurutwa na kifua, hiyo mambo ya kufungana.
Mm. Mhm. Yeah.
Mama akaniambia fanya hivi.
Mm.
Shetani anaongopa neno la Mungu.
Yeah.
Shetani anaongopa nini?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Yes.
Sasa nataka hii Bible yako
Mm.
nikufunge. Tutafute kamba tuifunge hapa kwa shingo.
Eh.
Halafu mimi niko na ingine ya Kikuyu, bora ni Biblia, tuifunge hapa ndani ya roho.
Eh. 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 Mm.
Halafu nitaambia rafiki yangu, kwa sababu we uko na mambo mengi ya kusaidia na Bible yake, utakuwa unashikilia wapi?
Mm. Kwa kichwa.
Kwa kichwa.
Hizo ni Bible tatu.
Hizo ni Bible tatu.
We.
Nikafungwa, ikafunguliwa hivi kidogo mahali tu alifungua, nikafungwa kwa shingo, ingine ikafungwa hapa kwa roho, nikawekewa kakamba.
Mm. Eh. Yes. Mhm. Mhm.
Sasa nikambakishiwa moja ya hapa nini, ya hapa ya kuwekelea kwa kichwa.
Yes.
Na nilikuwa naambiwa wakati nimewekelea hapo kwa kichwa, nikuwe tu nasema haleluya haleluya, hakuna pepo itaniataka.
Eh. Eh. Yes.
Nilifanya hivyo sijui kwa siku 4 5, almost wiki moja nimejifunga na hizo ati hakuna pepo inakuja.
Mm. Eh. Hakuna pepo inakuja. Mm. Eh.
Si nilikuwa nakuja na nyongwa.
Uko na hizo Bible.
Namwambia mama na nyongwa, hata hiyo Bible ikiwa hapo ananiambia ati nini?
Eh.
Anakuja anawekelea mkono wake juu ile Bible iko kwa kichwa, naomba naomba.
Mm. Mm.
Hata akiwa tu anaomba hivyo, juu ya ile imani nasikia ni kama napata kanafuu kidogo.
Eh. Eh.
Lakini baadaye narudi nastukia bado ile kuteswa imerudi.
Mm. Yes.
Ai, huyo mama saizo hata unaona kulala kwa ndani ya gunia.
Mm.
Imagine nilikuwa nalala na hiyo Bible.
Eh.
Kwanza nilikuwa nasumbuka sana. Juu unaona ukienda kulala hivi, ile Bible yenye umeweka kwa roho itatoka.
Eh. Itatoka.
Naamuka tena nakaa chini, na hakikisha nimefunga tight ama nimelala na upande na upande huo.
Yeah. Eh. Eh.
Nimelala na upande huo ndio isitoke, bora imeshikia roho hapo kwa roho.
Eh. Hapo kwa roho. Eh. Eh.
Nilifanya hivyo.
Yes.
Nikakaa kwa huyo hao watu wakiniombea, ikashindikana.
Yeah. Mhm.
Baadaye unapata na huwa wanalipisha sana.
Mm. Okay.
Unapata hiyo penye nimekaa hapo nini nini, nimeambiwa sijui nitoe pesa fulani ya kigogona.
Mm. Mm.
Baadaye wenzao wanakuja tena ile mambo ya kuniombea pamoja na ule mama.
Mhm. Yeah.
Wanaitwa wanakuja wakaniombea kwa kwake.
Mm.
Ananiambia hao ni watumishi wa Mungu wametoka mbali, nitoe 10,000 mambo kama hiyo.
Mm. Yeah.
Wananiombea hizo vitu zitaenda.
Mm.
Ikitoka kwa huyo mama ukapata ni kuna ile sadaka ambayo maybe tuseme nilitumia kama 40K.
Mm. Mhm. Mm.
Na ninalala hapo kwake kwa ngunia nje nikifungwa Biblia na sikusaidika.
Nje. Wa. Mm.
Najua kitambo mlikuanga mnaona hata kama mtu ni mganga, unaona penye amevalia ako na akala, unajua kweli huyu ni mganga.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Lakini saizi waganga wako na suti.
Eh.
Wako na tai.
Hawana maleso siku hizi.
Hawana maleso. Siku hizi waganga wanaendesha gari na wako na Biblia,
Na wako kwa manyumba smart smart.
wako na kwa nyumba smart smart. Kitambo tungewatofautisha.
Tungewapata kwa msitu, kwa tunyumba tubaya tubaya.
Msitu nini, vitu kama hizo.
Mm.
Saizi waganga walikuwa wote, hata mganga anasema ni pastor na atavalia suti vizuri sana na kola na ako na vitu zake.
Eh. Mm. Yes.
Sasa hapo ikashindikana,
Mm.
na after kushindikana ndio nikuje kutoka.
Mm. Mm.
Wakati ndio nikuje kutoka ilifanyikanga, huyo mama baadaye akasema huko kwetu kuna vitu.
Yeah.
Wakakuja, tukaenda na wao, wakang'oa, wakang'oa, wakang'oa.
Mm. Mm.
Unaona wale watu wanakujanga na njembe, eh?
Eh. Eh.
Kuna wengine unapata wanamekuja wakiwa wamebeba hizo vitu,
Oh.
eh?
Mhm.
Kuna vitu vinyango, wanakuja na jembe, wanachimba hapa, wanachimba hapa, wanachimba hapa, wakachimba wakatoa vitu mingi, hata zingine zinanuka vibaya.
Eh. Mhm. Yes. Eh. Ish.
Wakasema sasa ni hivyo, ulikuwa umewekwa kwa hii, sasa utakaa vizuri.
Mm. Yes.
Lakini bado niliendelea kuteseka.
Mm.
Nikamwambia hata kama umeng'oa na nimetesekea hapo kwako, hata nikiwa kwetu, wacha tusimamishe maombi yako kidogo.
Eh. Mm.
Nikarudi tena kwetu.
Mm.
Juu tulikuwa tumetoa vitu na nikarudi kwao.
Yeah.
Kurudi kwetu nikasema wale watu walikuwa wakati wa kwanza waambie wakuje wanione. Sio
Afadhali wale.
wakuje waniombee, wakuje wanione.
Eh.
Sasa nimerudi nyumbani.
Eh.
Juu nilishindwa, sasa nitawaambia nimeenda wapi.
Yes.
Walikuwa wananiombea.
Mm.
Nilishindwa, huwezi ambia mtu maombi yako imefanyika hivi na hivi.
Yes.
Sasa chenye ilifanyikanga, wakakuja, wakawa wakaanza kuniombea.
Mhm.
Kwanza kuniombea tena zile mapepo za ule mama zikaanza kufanya nini?
Mhm.
Kutoka.
Mhm.
Unaweza kuwa na shida na ukitafuta kuombewa uongezee shida ingine.
Eh. Mhm. So huyu mama pia alikuwa na mapepo.
Alikuwa na mapepo zenye anahudumia watu nazo.
Eish. Oh. So hakuwa mwombaji wa ukweli.
Hakuwa muombaji ukweli.
Na wewe umeenda uombewe.
Na mimi nimeenda niombewe.
Na uko na mapepo zako zile kubwa.
Niko na mapepo zangu zile kubwa.
Kwanza za kutoka sio za hapa nje za uganga.
Sio rahisi.
Eh.
Sasa wakati mwingine watu wanaendanga wakitafuta usaidizi, wanaongezea shida, inakuwa kubwa.
Eh. Eh. Oh. Wewe umeenda na shida ya mapepo na unaongezewa zingine.
Unaongezewa zingine.
Eh.
Sasa hawa wakati walianza kuniombea wakaniambia, ai, na huko mahali uliombewa sijui nini.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Wakapata kuna shida ingine niliongezea.
Eish. Wa.
Wakang'ang'ana hizo za huko hazikuwa kali sana, siku mbili tatu zikanini.
Eh. Mhm.
Ile ingine ile mambo ya roho kugongwa nini, wakaniambia wacha tukwambie kitu moja.
Mm. Eh.
Kama hizo vitu zingekuwa sikuue, ungekuwa umekufa ile siku yenye walikuambia watakuua.
Mm.
Sasa amini Mungu. Hawa watu wakiniombea bado nawaambia, nataka wanifunge hizo, waniachie Biblia nijifunge.
Mm. Mhm.
Mi kumbuka siku ya hata kama nimeombewa wokovu na hawa na nimerudi nikaingia kwa mapepo, sikuwa naelewa sana mambo ya Mungu.
Mm. Yes.
Na waambia nataka wanifunge Biblia penye yule mama alikuwa anafanya nini?
Mhm. Anaweka.
Anaweka
Mm. Kwa roho, kwa kichwa, kwa shingo.
koroho kwa kichwa na inafungwa na kamba ya saiso.
Eh. Eh, tunafungiwa Biblia hapo. Si pepo atakuja tu afinye.
Ndio mapepo sikunyonga. Sasa akakuja akaniombea, nikawaambia mimi nataka mniachie hizi Biblia zenu nijipange nazo usiku.
Mm. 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 Mm.
Wakacheka wakaniambia, ai, we leo tumekuombea hiyo maneno hatuelewi.
Yeah.
Wakawa wanielewi kabisa.
Mm.
Si wakaenda. Mimi usiku shosho wangu akaniambia, fanya hivi, ukilala tafuta Biblia, weka hapo kwa kichwa na utafute panga.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Hata shetani anaogopa panga. Weka chini ya Biblia kwa piro, panga na Biblia.
Eh. Eh. Yes.
Hizo vitu hautafanya nini?
Hazitakuja.
Hazitakuja.
Eh.
Hai, usiku nilikuwa na nyongwa na nakumbuka hapa kuna panga.
Na kuna Biblia.
Huyu shosho yako naye alikutupisha mbao ila hakuna. Tuwekelea panga kwa shingo na kwa kichwa na Bible.
Kwa kichwa na Bible.
Mapepo zikikuja kata.
Hapana, sitaongopa. Sio eti nikate, sitaongopa.
Hiyo sijaisikia.
Umenielewa? Sasa wakati silikuja, we hiyo siku ingine nikaona hii panga kwanza hata sitaiweka karibu, ndio
Wacha kutoa kichwa nayo.
wanaweza nitoa kichwa nayo.
Kuja hapa.
Nikaiweka mbali. Sasa ile yenye ilifanyikanga nikasema wale watu wakakuja, nikamwambia jana niliweka Biblia na panga, lakini nimeteseka nini? Wakaniambia tuelewe hiyo mambo, fanya hivi, shika soma hii. Wakanipea Mark 16:16.
Yeah.
Maandiko inasema na watakaoamini, hizi ishara zitafuatana na watakaoamini.
Yeah.
Kwa jina langu atatoa pepo, kwa jina langu watakula sumu na itawadhuru, watawekelea wagonjwa mikono na watapata afya.
Haitawaua. Mm.
Sasa wakaniambia hii sio lazima uweke hiyo mambo ya Biblia, soma hii andiko uitafakari, ukuwe sasa unaijua. Sasa tukiwa na wao wakaniambia soma tena, soma tena, soma tena, funga Biblia, rudia. Nafunga Biblia, nasema Mark 16:16, for those who shall believe in this sign they shall cast out demons.
Mm.
Those who will not believe, they will be condemned.
Mm.
They will lay their hands on sick people and they will recover.
Mm.
Nikaanza kutafakari hiyo maandiko.
Mm.
Nilipoanza kutafakari hiyo usiku na wameomba na mimi hiyo usiku nikiwa nimelala na tafakari ile maandiko.
Mm. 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 Mm.
Haya, nililala vizuri hiyo siku, hizo vitu hazikukuja.
Oh. Mm. Hey.
Nikauliza, ai, juu wakati wote niliambiwa nikaa nikitafakari, nilikuwa nimeingia kwa kitanda na torch.
Mm. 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 Mhm. Mm. Hey.
Mimi nilishindanga wakati mwingine, nilishindanga hivi juu mahali kuliletanga shida ni kitu moja.
Eh. Unakaa tu kwa maandiko hivi.
Mahali nililetanga shida, kulikuwa na shida ni kitu moja.
Eh.
Nikiangalia vitu zingine usiku nasiona, lakini nikiangalia Biblia usiku nisome ni giza.
Eh. Wait. What are you saying? Ani? Eti? Rudia tena nisikie.
Mimi nasema hivi kwa sababu tukiwa kwa devil worshiper usiku tulikuwa tunaona.
Eh. Eh. Yes. Hata kama hakuna stima.
Sasa hata kama hakuna stima.
Yes.
Sasa ikifika ni usiku, mambo zile vitu zingine nasiona.
Mm. Eh.
Lakini nikisema nifungue Biblia nisome, naona ndipo.
Eh.
Naona dim, giza, naona giza.
Unaona giza. Eh.
Sasa ingebidi sasa nitumie ile macho kama mwanadamu nisome Biblia.
Mm. Mm.
Ndio maana nilikaa na torch nikimulika.
Ukimulika.
Sasa hizo nimejifunika blanketi, but nikifunga Biblia hivi naona kila kitu.
Mm. Yani
Sasa hiyo kitu ilikuwa inanishangaza sana.
what?
Hebu hapo wewe unaelewa aje?
Hapo naelewa kumbe hizi vitu zilikuwa hazitaki usome hiyo neno. Ukijaribu kuangalia kama una torch inakuwa giza.
Na namba 2 hapo ile ambayo naweza fafanua kidogo ni ya kwamba kwa sababu ile nguvu ambayo unaona nayo usiku hairuhusu kuona hii neno,
Eh. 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 Hairuhusu kuona hii neno la Mungu. Oh.
kwa sababu ni ya kishetani. Utaona vitu zingine, lakini hiyo nguvu haitakuruhusu usome nao Biblia uone neno.
Oh. Eh. Uone neno. Yes. Mm. Nimekupata.
Umenipata?
Yeah.
Sasa ndiposa usiku ningekuwa wakati mwingi niko na torch wakati nasoma.
Mm. Mm. Torch. Mm. Na zingezima torch pia.
Hapana, asingezima.
Oh. Eh.
Asingezima. Hata nilikuwa nimeiombea, hata nilikuwa nimefika mahali unapata chochote changu naombea, hata nikikunywa maji natakasa.
Eh. Oh. Oh. Mm.
Natakasa juu hii mambo ya kusumbuliwa. Na saizi nikiwa tena nimeokoka namna hiyo, nilikuwanga unapata nakula, unapata nakaakaa na sahau kama nimekula, nasikia njaa haraka, vitu kama hiyo.
Mm. Yes. Mm. Oh. Mm-hmm. Okay.
Sasa unapata namulika hivi usiku, na tafakari hiyo neno, na tafakari.
Yes. Mm.
Sasa ile wakati nilikaa nikifunga, nikiona kama nasahau, nafungua nasoma, hiyo wakati ndio niliona usiku umekuwa tofauti.
Mm. Mm-hmm. Ulilala vizuri.
Hata kama sikulala vizuri, usiku wote mzima nilikaa vizuri nikisoma neno.
Mm. Mm. Okay.
Juu hakuna kulala.
Mm.
Lakini kusoma neno the same verse, sikusumbuliwa.
Mm. Yes. Yes.
Mchana namna hiyo na Biblia yangu mahali naenda.
Mm. Mm. Mm.
Mchana nikipata watu na wasomee ile maandiko na wahubiria.
Mm.
Nikakaa vizuri. Hiyo siku ingine nikafanya namna hiyo.
Yes.
Sasa baada ya kufanya namna hiyo, nilienda hata kama unajua bado naogopa kulala.
Mm. Mm.
Juu sijui nikilala nini itafanyika.
Yes.
Hiyo mambo imepungua, imepungua.
Mm.
Baada ya kupungua pungua, hii unapata usiku niko kwenye kusoma neno, mchana mambo ya kusoma neno.
Mm. Yes. Yes.
Ilifika mahali nikiomba siombi Kikamba,
Mm. Mm.
nikiomba siombi Kiswahili.
Yes.
Ile tu unapata nimesoma neno naomba.
Mm.
Nilikuwa nimeanza, yani unapata naomba Kikamba inaisha, Kiswahili inaisha, naomba na lugha ingine mi sijui.
Eh. Mm. Mhm.
Na kwa sababu nilikuwa kwenye kanisa ya Anglican, hata mi nikashindwa na hii lugha naomba nao ni gani?
Mm. Mm. Yes.
Wazazi wangu wakawa sasa wamesema, huyu amekuwa kuomba.
Mm.
Unapata wakati naomba kuna watu wanakuja kukaa nje ya nyumba wakisikiza chenye naomba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu naomba inafika mahali nabadilisha lugha, naanza rina maka yanda rabo zeke terebo yanda riba babo shaya.
Mm. Mm.
Na ile ambao Biblia imesema tutaomba kwa lugha mpya.
Mm.
But mimi kwa sababu nilikuwa nimelelewa kanisa ya Anglican, sijui lugha mpya ni nini.
Yeah. Mm. Yeah.
Hii kuteswa, hii kukaa karibu na Mungu, naomba na lugha ingine.
Mm. Yes.
Na pia wazazi wangu hawaelewi ni nini.
Yeah.
Wakaenda wakauliza viongozi wao wa kanisa.
Mm.
Wakasema, hai hai, lugha mpya ilikuwa watu walikuwa naomba the day of Pentecost.
Mm. Mm.
The day of Pentecost. Sasa hiyo mambo hatujui.
Yes.
Unajua kuna kanisa iamini hiyo. Sasa wakauliza sasa tufanye nini? Wakasema huyu mtoto akiomba, wakakuja wakanisikiza pia. Wakapangana mimi bila kujua. Nikapelekwa Mathare.
Eh.
Ati ye. Wanasema mtoto wetu ameharibika.
Eh, ameharibika. Eh.
Wakati mwingine anajifungia nyumba, unasikia amechisa. Zile vitu anaongea hatuelewi.
Hatuelewi.
Anaongea masaa mingi peke yake.
Eh, wazazi na wao jo wakasema wacha aende Mathare.
Wacha aende Mathare.
Hii lugha mpya hii hapana.
Wacha aende Mathare.
Yes.
Yaani kwa maisha unamalizanga hii.
We. Eh, ingine imekuja.
Ukidhani sasa umetulia, ingine ndio hii.
Ingine ndio hiyo. Eh.
Sasa sinyongwi.
Eh.
Sasa hata kama na kunyongwa imeisha, wale watu wenye walikuwa wananitokezea imeisha.
Kunyongwa imeisha. Yeah. Yes.
Hata kama sasa sijui, yani hiyo matatizo, hata kama sielewi lugha ni gani, mimi nasikia naendelea vizuri.
Eh. Alafu tena umeacha kuendanga sea.
Nimeacha kuendanga si travel tena, ile iko sasa ni kuna hii kitu ambao sielewi na watu wa nyumbani hawaielewi.
Au travel tena. Yeah. Eh. Yes.
Sasa hiyo tu ndio hata nikiomba mimi wananiuliza, na wewe ulikuwa unasema nini?
Mm. Eh.
Mbona unaomba hivyo? Nawaambia hata mimi sijui.
Eh. Watu mwenyewe uelewi.
Waniuliza na hiyo, wewe unasema nini kuhusu hiyo maombi yako?
Mm. Mm.
Nawaambia hata mimi sijui.
Eh. Ah, wewe naye mtumishi hata wewe hujui.
Sasa nitawaambia nini? Najua wapi? Najua wapi?
Eh.
Mahali nasoma ni Mark 16:16.
Eh. Eh.
Sikuwa naenda kanisa.
Eh. Hata wewe mwenyewe unaanza kujishuku.
Hata mimi yenyewe.
Unasema na by the way hizi vitu naongea.
Hata mimi yenyewe nilikuwa najishuku, niko na doubt.
Mm. Mm.
Niko na doubt.
Eh.
Nauliza na kweli kichwa kweli, na mbona nafikiria vizuri?
Yako ni noma. Yaani unapelekwa Mathare kwa sababu unaongea in tongues.
Nilipo nikapelekwa Mathare.
Eh. Kwa sababu unaongea in tongues.
Kwa sababu naongea in tongues. Nilipofika huko, madaktari wakaambiwa huyu anafika mahali anakaa vizuri, kazi nini mambo yake anafanya vizuri.
Eh. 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 Eh.
Lakini kuna wakati mwingine akiomba, unaonanga penye mtu anafunga macho anaomba, kichwa inarudi inaachilia.
Mm. Mm. Mm.
Anaongea na malugha zingine, na saa hizo wakati anaomba hata ukimwongelesha asikii.
Mm. Yes.
Sasa hapo ndio kuna shida.
Eh.
Hai, hai. Daktari hapo akanifanyisha mtihani.
Mm. Mm. Eh.
Akaniambia Kabla mtihani akaniambia kwanza, hebu tuombee.
Eh.
Mimi nikaomba kidogo, kuomba kidogo ile nikimalizia, ukiwa umeanza hiyo mambo na tongues inafikanga mahali unapata haina ile kuzuia.
Mm. Mm. Mm.
Wakasikia hapo ndani ndani rimaka yanda rabo zeke terebo yanda ribaba babusha, nikapata amefungua macho ananiangalia.
Mm.
Mimi nikimaliza maombi na niliacha tumefunga zote, nilipata
Hey, bro. Eh. Wamekuwa watu wanakuangalia.
wote wananiangalia.
Wanashangaa kumeenda aje.
Kumeenda aje?
Mm.
Sasa wakarudi sasa.
Eh.
Hao daktari wanafanyishanga mtu mtihani.
Mtihani kidogo waone, wakupime yani wajue. Mm.
Wakaniita, we Solomon, hii ni moto imewaka.
Eh. Eh. Eh.
Ikiwa imewaka na unataka kuisima utatumia nini? Nikamwambia unaweza tafuta maji umwagilie ama mchanga, mambo kama hiyo.
Mhm. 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 Yes.
Wakasema ai, na mbona uko sawa?
Mm.
Uko sawa nini?
Yeah.
Unaongea vizuri, lakini kuna upande mwingine pia sisi kama daktari hatuelewi.
Mm. Hatuelewi. Mm.
Hasa ndiposa huko niliachwa tu pia nikae huko kwa Mathare.
Mm.
Juu pia nimepelekwa.
Wanaona tu uko sawa.
Lazima uangaliwe.
Mm. Lakini sasa waelewi mbona wanashangaa hii maombi ni aina gani?
Hata mimi wakiniuliza, hata mimi nawaambia daktari hiyo pia mimi sijui. Ungewaambiaje?
Eh, hata wewe hujui.
Ungewaambiaje KG? Hata mimi wakiniuliza nawaambia hata mimi sielewi.
Sijui. Najipatanga tu. Mm.
Sasa ilibidi sasa niachwe huko.
So ukiwa huku hizi vitu hata hazikuja tena.
Bado asikuji. Sasa mimi niliachwa huko Mathare, bado niko na ile kabaibo yangu, nakaa huko na watu wa wenda wazimu.
Eh. Eh. Lakini kwa hii Bible ulikuwa umesoma tu mstari moja.
Moja tu.
Huyu ndio unasoma kila siku.
Hiyo tu ndio nilipeangwa nasoma. Juu nikisoma kwingine sielewi.
Oh.
Lakini ile yenye
Eh.
nilipewa walinipea na wakanielezea.
Eh. Eh, yako mazee yani. Eh.
Umenielewa?
Eh.
Ile yenye nilipewa walinipea na wakanielezea, nikaelewa.
Na ukaelewa.
Sasa najaribu wakati mwingine nisome Mathayo, sielewi kitu.
Mm. Yeah.
Nafunga.
Mm.
Naenda kwa ile kamstari. Hiyo kamstari nilikasoma miezi 8 bila kusoma mahali pengine.
Eh. Nako ndio kalikuokoa. Eh.
Hako ndio kaliniokoa.
Kila siku hapo hapo.
Kila siku hapo, usiku hapo, hako ndio kaliniokoa.
Eh. Eh. Na kujua kuomba, ulikuja je paka ukajua kuomba?
Hii kujua kuomba, mimi sikujua kuomba ile sana, kwa sababu ile yenye niliambiwa ukiomba, omba kwa jina la Yesu.
Eh. Eh. Oh.
Hata kwanza nilikuwa natatisika sana.
Mm.
Hata nikiomba hii na lugha sikuwa najua kuomba.
Mm.
Juu wakati mwingine nilikuwa naomba Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, na Baba wa mbinguni nilinde, niokoe, usikubali nikufe, nasema amen.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Lakini bado unapata ni kabla hata sijasema amen naomba na lugha.
Oh. Mm. Oh.
Hata sikuwa najua kuomba sana.
Mm. Mm.
Naomba ile lugha inaingilia.
Yeah.
Juu ilifika hata hii mambo ya kuomba nikisema wakati mwingine nasahau kusema Baba mbinguni.
Mm.
Nikiomba karibu na wazazi nasema Baba, naomba unilinde, naomba unitetee.
Mm. Eh.
Nikimaliza kuomba hivyo, babangu mzazi hakuwa ameokoka.
Eh. Eh.
Ananiambia wewe, mimi ndio baba yangu, nyamaza twende nikubaie supu.
Eh. Eh.
Juu nilikuwa narudia baba sana.
Oh, anaona kama ni yeye.
Hapana, si ana yake maombi yangu.
Eh. Eh.
Ananiambia wewe una baba mwingine, twende nikubaie supu.
Oh.
Wachane na hii maombi yangu.
Eh.
Sasa sikuwa nimejua hiyo mambo ya kuomba.
Eh.
Sasa tuko pale Mathare.
Eh.
Pale Mathare unajua ukikaa na wale watu lazima ujue maybe wanatakanga, lazima ujue hawa wako hivi, hawa wako hivi, mnawekangwa na vitengo.
Eh. Yes. Mm.
Na ile ingine kuna vitu pia huko unasomanga.
Mm. Eh.
Juu unaona kama Mathare watu wakikuja kujulikana kama vichwa zao ziko sawa, ile interview wanafanyishwa pale ndio watu wakati wa mwisho waanze kuachiliwa.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mnawekangwa wengi mahali pamoja na milango inafungwa.
Mm. Oh. Mm.
Milango inafanya nini?
Inafungwa.
Inafungwa.
Mm.
Halafu kuna kuwa milango ambayo imechorwa.
Mm. Eh.
Imechorwa ikiwa imefunguka vizuri sana.
Oh. Una, ai.
Umenielewa?
Eh.
Milango imefungwa na kuna ingine imechorwa ikiwa imefunguka.
Eh. Mm. Eh.
Sasa Wale madaktari nao wakiwa hapo pia juu mnakuanga pamoja na maaskari, juu wengine wanaweza kugonga wengine.
Eh. Mm.
Mnarudi tena mkiwa hapo mnaambiwa milango zimefungwa, kumebakia kuchorwa yenye imefunguka.
Eh. Eh.
We, tunataka muende nje.
Eh.
Wacha sasa wazee wakimbia wang'ang'anie ile milango imechorwa.
Eh.
Hai, wakitaka kutoka sasa ndio najulikananga bado kichwa yako haijakuja laini.
Eh. Si imefunguliwa sasa inafaa utoke. Si imechorwa.
Hapana, hii ya kuchorwa imechorwa kwa ukuta.
Eh. Oh, hii mlango imechorwa kwa ukuta. Si eti ni mlango imefunguliwa ni imechorwa kitu.
Imechorwa kwa ukuta. Hapana, hii imechorwa kwa ukuta.
Oh. Eh.
Imechorwa inakaa kama mlango imefunguliwa, lakini milango yenyewe imefanya nini?
Imefunguliwa. Oh. Ni Oh, milango yenyewe imefungwa.
Imefungwa. Imefungwa, imechorwa kama imefunguliwa.
Hiyo ukuta imechorwa kama imefunguliwa. Oh.
Sasa kucheza na hizo psychology, mkiambiwa mtoke, wale vichwa zao hazijakuja vizuri, hizo za kuchorwa wanakuanga hapo wakisukuma ukuta, wanawaangalia hivi, wanajua hawa bado
Eh. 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 Oh. Hao wako na shida. So ulitoka kwa gani?
hawa bado.
Mhm.
Asi mi niko hapo tu, mi niko pale, mi niko sawa.
Eh. Mm.
Hata hizo mambo ikifanyika namna hiyo, wewe unanga ni nini juu uko sawa.
Yeah. Yeah. Mm. Wewe ni kuangalia tu.
Wewe unawaangalia tu juu wao unajua wao hata kama wakiwa na hizo nini, hata kama utanini, ukiwa akili timamu utakuwa unaulizwa mbona wewe hutoki, unawaambia mlango ndio mmefunga, ile ni ya nini, ile ni ya ukuta.
Yes. Yeah. Oh, oh, ile ni ya ukuta. Oh, wanakuulizanga hapo. Eh.
Wanakuulizanga juu pia kuna wengine mtu anaweza kuwa hapo ameketi chini, ako kati yao wenye wanafanyishwa hiyo mtihani, mbona hamtoki?
Mhm. Mm. Mm.
Anaulizwa na wewe, mbona hutoki wengine wakitoka?
Mm.
Na amekaa chini ametulia.
Oh. Eh.
Hasa akiulizwa hivyo, ule ukidhani yeye ndio ako sawa, unadhani yeye ndio ako wasi.
Mm. Eh.
Baadaye unajua yeye ndio kichwa yake mbaya zaidi.
Oh. Mhm.
Juu atacheka akwambie niko na funguo hapa.
Uongo.
Mimi ndio niko na vifunguo.
Eh, za hiyo milango.
Sijafungua.
Aiya.
Funguo iko hapa, anacheka.
Huyo ndiye ako wapi?
Huyo ndio ako wasi kuliko wenye walikuwa wanaenda kufanya nini?
Eh. Wa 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 wa.
Kufungua.
Eh. Eh, hiyo nayo ni tricky.
Sasa huko baada ya kukaa siku mbili tatu, akasema huyu mtu wenu tunaona ako sawa.
Mm. Mm. Atoke.
Hata kama hiyo mambo ya maombi sikatai hapo watu elewi, zile ndawa tumempea zitamsaidia.
Mm. Mm. Yeah.
Nikapewa capsules mingi.
Eh. Ano unameza dawa kitu hakuna. Eh.
Nakumbuka kuna zile zingine nilikuwa nimemeza.
Eh.
Ai, mi maisha yangu nilikuwa nimemeza ndawa mingi.
Eh.
Hai, na watu wa Mathare unapewa mingi.
Yes.
Ine sijui mara moja. Sasa kwa siku meze mara tatu.
Mm.
Hizo ni ndawa 12.
Eh.
Ha?
We, we, we.
Wa? Na ni macapsules.
Eh.
Sasa ile iliniletea shida.
Mm.
Unaona
Yeah.
ukimeza ndawa hivi, nilikuwa nasikia ni kama umegonjeka.
Mm. Mhm.
Ilifika mahali nilikuja kurealize hiyo kitu juu tumeachiliwa, nimeenda nyumbani naomba sawa, lakini nikimeza ndawa unapata ni kama nimegonjeka, unapata siko hivyo penye nimenini, mpaka wakati mwingine nalala, lakini nikiamuka zile vitu, hata nikiwa nimelala zile vitu hazikuji, nikiamuka tu napata naendelea na maandiko yangu na maombi.
Mm. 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 Yes. Yes.
Siku moja
Mm.
nikasema wacha tu ni hizi ndawa zenye mama ananipea, nimwambie mi niko sawa, nitakuwa najipea.
Mm. Yes.
Nikachukua.
Mm.
Kuchukua, akiniuliza umekunywa, namwambia ndio.
Yes.
Hai, nikaona nimeshinda vizuri. Hiyo siku ingine nikaona nimeshinda vizuri.
Mm. Mm.
Dawa zangu nikaenda nikatupa.
Mhm.
Mimi nikakuwa tu huko nyumbani, nikawa tu naendelea sasa kuomba.
Mm. Mm. Yeah.
Nimeona sasa sijakufa.
Mm.
Sasa nikajiachilia kwa Mungu.
Mhm.
Ninaomba, nalilia Mungu.
Nao hao wageni wako walikuwa wanakuja tena?
Hawakuji, hawakuji ile wale watu wa mapepo hawakuji.
Eh. Ah, nasema wale wenye walikuonyesha verse.
Wale wenye walinionyesha first, sasa hata kama walikuwa nakuja, alikuwa nakuja maybe kwa wiki mara moja.
Mm. Okay.
Kwa wiki mara moja ile kuja kuniangalia, nimekuwa ndugu tena, nimeanza kwenda kwa kanisa.
Mhm. Yes. Mhm. Mm.
Sasa Nikawa sasa nimeingia sasa naomba, juu nimeona sasa sijakufa sasa, ni kujituma sasa kwa Mungu.
Yes. Mm.
Naomba 3 hours, wakati mwingine naomba hata 6 hours.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa hata nikitoka maombi hivi usiku, niliamuka kutoka saa 6 ama saa 7, nimeomba kutoka saa 7, nimemaliza maombi asubuhi.
Yes. Mm.
Nikitoka hivi maombi hivi,
Mm.
hao watu wa nyumbani na kwetu tumejenga area moja, napata ndio wanapeleka ng'ombe malishoni.
Mm. Mm. Mm.
Nikisalimia mtu habari ya asubuhi mzuri sana, nikimwangalia naona mambo yake,
Eh.
namuuliza, mbona mtoto amelilia chakula
Mm. Mm.
na umembeba?
Mm.
Ungempea chakula kwanza kabla uende kulisha ng'ombe.
Mm. Mm.
Hata kama umembeba na chakula hiyo, unaona hiyo ni mzuri.
Mm. Mm.
Ha?
Anashtuka.
Anastuka.
Yes.
Mtoto amemkataza chakula akiwa kwa nyumba yake peke yake,
Yes.
na mimi sikuwa.
Mm.
Na sasa namwambia chenye amefanya.
Yes.
Kukaakaa kabla siku ijaisha, mwingine hapo ameenda kwa mganga.
Mm. Mm.
Tumekutana hapo nyumbani, kamwambia na wewe ulienda mahali fulani,
Mm. Mm.
na unajua hizo vitu zitakuja kusumbua, hiyo sio vizuri, unastahili uokoke.
Mm. Yes. Mm.
Ha, wanastuka.
Mm.
Baada ya hiyo mambo unapata unaonyeshwa, unawaambia hivi.
Mm.
Nikakaakaa nikawaambia siku fulani nataka tukue na kesha hapa, juu hapa kwetu nyumbani kuna mambo ilifanyika 1 2 3, tuombee hiyo mambo.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo yenye ilifanyikanga kabla sijasaliwa.
Mhm.
Shosho yangu akaelezewa, na kabla hata mama yangu hajaolewa katika hiyo mboma, wakasema na ni kweli huyu mtoto na yeye.
Mm. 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 Mm.
Wakakuja tukakuwa na kesha, tukaomba.
Mm. Mm.
Ikifika asubuhi wakasema enyewe tulienda hiyo kesha.
Mm. Mm.
Walikuja ile kuamini enyewe tulienda hiyo kesha, lakini nazo zile maombi zenye alikuwa anaomba hatukuwa tunasikia ni nini, ni nini, hatuelewi.
Mm. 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 Hatuelewi. Mm.
Baadaye mchana wakakuwa na mkutano yao after kesha, wakakuwa na mkutano yao hapo nyumbani, wakasema mtoto wetu dawa za Mathare kwanza alimaliza.
Mm. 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 Ehe. Wakaitana kwa mkutano.
Wakaitana kwa mkutano, mama akasema naendelea.
Mm. Mm.
Hai, wakarudi wakasema sisi kulingana na maoni yetu huyu mtoto pia alikuanga na mikosi kutoka akiwa mtoto mdogo.
Mm. Mm.
Kumbuka mimi nilikuanga mtu ambaye navuta bangi.
Yeah.
Kuna wakati nilianguka juu ya mwembe nikivuta bangi,
Ukawa unavuta bangi. Ukadhani unatembea kwa barabara.
nikasahau, nikasema acha niendelee na safari yangu, nikaanguka.
Mm. Eh.
Sasa wakati walianalyze nikachapa mwalimu, ni mambo kama hiyo.
Ukachapa mwalimu pia na dogi. Mm.
Na then pia mkono wangu nilikuanga nikirushia ng'ombe mawe, ningegonga mali yanguke, nikigonga busi hata na maembe itakufa, hata kuku singetaka kuchapa.
Mm. Mhm. Mm. Yes. Mm.
Unaona hiyo mambo.
Mm.
Sasa wakaanza kuanalyze hiyo life yangu.
Mm.
Wakasema nilikuwa na mikosi na mkono wangu ilikuanga na mikosi.
Mm.
Ukambani mtu akiwa na mikono yake iko na nini tunasemanga ako na mbanga. Kuna penye anaenda kutolewa vitu kama hiyo na njia uganga.
Mhm. Yes.
Penye waliangalia wakaona hiyo laini sio ya uungu.
Mm. Mm.
Si wako kwenye meeting.
Yes.
Wakasema lakini kwao juu kumekuwa kukikuja waganga waganga.
Mm. Yes.
Na kwetu tulikuwa tunaamini mambo ya uganga sana. Hawakufikiria mambo ya pasta.
Mhm.
Wakasema tusaidie huyu kijana wetu.
Yeah.
Tumtafutie mahali atakuwa initiated kwa mganga.
Mhm. Mhm. Mm.
Na tumtafutie yeye akuange mahali na atasaidia community.
Eh.
Usisahau naendelea na zile mambo yangu.
Eh, wewe.
Atasaidia community kwa uganga sasa.
Eh, kwa uganga sasa. Eh. Mm.
Wakapanga kabisa.
Mm.
Na mimi sasa siko kwenye mkutano.
Mm.
Na hiyo mkutano ilikaliwa kutoka asubuhi mpaka saa 9.
Mm. Eh, kupanga tu.
Mimi nilikuwa naona sako wamekaa sako wakikunywa chai na siruhusiwi kukaribia home gathering.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Baadaye Wakasema unajua tunaweza muapproach akatae.
Mm. Eh.
Hata akikataa tumlazimishe.
Yeah.
Yeye ni mtoto, atakuja kujua baadaye tulimsaidia.
Oh, yeye ni mtoto tu. Mm.
Baadaye atakuja kujua tumemsaidia.
Yes.
Sasa hizo niko na miaka 17, 70, 17, 17, 17, 17.
Mm. Eh. 17, eti 70. Eh. Eh.
Sasa wanasema wacha wanipangie.
Eh.
Wakakuja baadaye after mkutano. Hiyo siku ingine nikaambiwa nataka tukupeleke mahali.
Mm.
Kwanza nikanini, tunaenda kwa mganga, nikakataa.
Mm. Mm.
Kukataa, wakasema hapana, wewe ni mtoto, utafanya chenye tutanini.
Mm.
Kuleta leta funjo kidogo, nikatandikwa.
Mm.
Nikafungwa na kamba
Yes.
mikono.
Mm.
Na nikatandikwa miguu sana.
Mm.
Nikawa sasa sitakimbia.
Yes.
Hiyo siku ingine tukakomboa gari.
Mm.
Nipeleke kwetu ni Mwea.
Mm.
Nipelekwe Kitui.
Eh.
Gari itatoka Mwea ikuje Thika Road ikuje Nairobi, ndio twende wapi?
Kitui.
Kitui.
Mm.
Sasa wakati tulikuwa tumeenda huko kwa mganga, mimi sitaki mambo.
Mm. Kwa mganga sasa. Mhm. Mm.
Sasa naendelea kuomba.
Mm.
Kabaibo yangu nilikuwa nimeificha, nimeiweka mahali, lakini ile kuangushana na wao wakinilazimisha ilipotea.
Mm. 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 Mm.
Lakini naye Mungu chenye alinisaidia kakikuja kupotea, ile verse Mark 16:16 iko kwa kichwa na imeingia vizuri.
Mm. Mm. Iko kwa kichwa. Mm. Yes. Mm.
Na ikumbuka hata kama sina Bible nasema Mungu umeandika Mark 16:16.
Mm. Mm.
Na ukumbuke imesema hata tutakula, tutakunywa sumu na haitatudhuru.
Mm. Yes.
Sasa mimi nikapelekwa kwa mganga.
Mhm.
Tulipofika pale wengine wakaitwa majina zao. Mimi wakaniangalia wakasema, we kifuli yako itaachwa nyuma.
Mm.
Lakini sikujulikana jina.
Mm.
Akasema we kifuli yako itaachwa nyuma.
Mm.
Wengine wameitwa majina zao. Tulikuwa watu kama wanne. Sasa kwenda huko mchana, mganga alikuwa ametoka kwa shamba, abanda kuwaita majina kitu saa 9 hivi, akaniita kwa room. Akakalia hapo kiti akiwa amejipaka njifu.
Oh, akiwa amejipaka jifu. Oh, wanajipakanga jifu.
Yaani wanakuwa mambo na kustua.
Mhm.
Mganga hata amuka hivyo afanye uganga nini?
Mm.
Maybe atavalia nguo yenye imeraruka raruka, atavalia kofia nyingine iko na nini manyoya ya kuku.
Mm. Mhm.
Unaona hizo?
Yes.
Sasa mimi akaniwekea ile kakiti ya miguu tatu.
Mm.
Nikae peke yake.
Yes.
Nikae peke yangu hapo mbele yake, na hapo ako hapo amejipaka jivu.
Yes. Mm.
Mara amejichora pia jicho moja, alikuwa wa kike.
Mm.
Akaanza mambo zake na mimi hapo nikiwa nimeketi hapo.
Mm. Mhm.
Wazazi wangu wako hapa nyuma.
Mm.
Amuka hapo tukuonyeshe.
Mm.
Na kwanza hata kabla sijasahau, kwanza nilitandikwa tukiwa huko kwa mganga.
Mm.
Juu wakati tulifika huko tukingojea niitwe ndani, nilikimbia round hiyo nyumba yake nikisema kama hapa kuna mapepo na sifunja funja.
Yes. Mhm. Mm. Mm.
Nikasukia naomba zile lugha yangu.
Mhm.
Nikashikwa nikawekelewa kofi, nikaambiwa wewe huku ni kwa wenyewe, tulia.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Huku ni ugenini.
Huku ni ugenini.
Mm.
Sasa nikiketi pale nilijua nikicheza nitaonyeshwa vita.
Mm. Eh.
Sasa ikabidi nitulie.
Mm.
But nikiwa nimetulia juu ya ile kuteswa, nilikuwa naomba kidani ndani.
Mm. Yes.
Naomba, naomba, naambia Mungu, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Ile andiko na meditate.
Mm.
Ile ya Mark 16:16.
Mm.
Mganga akiwa hapo tu, mimi naendelea kuomba. Baadaye nikaona anafanya shingo hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Akiendelea kufanya shingo hivi, anaongea tu na mkono.
Mm.
Nikatoka. Akafanya hivi, akaniambia nitoke.
Mm.
Nikamwacha akiendelea kuzungusha shingo yake.
Mm. Mm.
Si amenitoa hivi.
Mm.
Akaita wazazi kando.
Mm.
Wakiongea mimi nasikia juu niko hapo nje.
Mhm. Mhm.
Akasema huyu ile pepo ako nayo sitaiweza peke yangu.
Mm. Eh. Eh.
Itabidi muongezee pesa
Eh.
na niite wenzangu wawili tuone kama tutafanya hiyo kazi usiku tukiwa watatu.
Mm. Okay.
Na sasa Mtangojea, itabidi sasa mulale huku. Juu sasa hiyo kazi tutaifanya saa 9 tukielekea asubuhi.
Uwe. Okay.
Hey, wacha sasa kwa hivyo mshughulike chenye mtakula. Unajua hata kwa mganga huwezi wekewa chai.
Hey, hata maji. Ananga hata chakula mgeni.
Wapi? Ati ya mgeni. Hakuna. Maji tu ndio unaweza nini, lakini hata wako na shinda mingi sana.
Mhm.
Unakalia huko miti yenye imekatwa tu imeanguka, hata sio kiti.
Mm. Lakini wa siku hizi wako paka na viti.
Miti. Wa siku hizi wamejipanga sasa, wakati ule sasa.
Yes.
Sasa wakaenda wakajipanga supermarket wakanunua maziwa.
Sijaenda kwa mganga, msiseme naendanga, tunaonanga tu huko nje. Wale wanakuja kushare story ndio wanatuambia.
Sasa wakaenda wakajipanga wakanunua maziwa, soda, nini, tukulie huko.
Mm. Mm. Eh.
Ajumi nilikuwa nimeambiwa kadi sasa utakubali hiyo maneno ndio sasa unaweza kula.
Mm.
Nikaruhusiwa.
Yeah.
Sasa hapo nikaweza kukunywa maziwa na tukakula na mkate.
Mm. Mm.
Usiku wakakuja
Yeah. Mm.
wakiwa na mchana wamepiga simu ile timu nilikuwa nayo, wachange ile pesa ambayo inahitajika.
Eh. Eh. Mhm.
Juu unajua sasa wameongezeka, gharama imeenda juu.
Yes. Mm.
Usiku akasema, sasa tuko tayari nini, kila kitu iko sawa.
Yes. Mm.
Wacha sasa hiyo saa 9.
Mm. Na wewe naye unaomba tu. Mm.
Mi naomba tu, nilitulia hapo nje nimejifunika nini, naomba tu mpaka mngoje ile masaa yenye waliwaambia.
Mm. Mm. Eh.
Hiyo masaa tukaambiwa tuingie. Umechapwa na baridi nje mpaka hiyo masaa.
Yes. Eish.
Lakini mimi ukumbuke nilikuanga na ile nguvu ya kuona usiku.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Sasa wakati hiyo mambo ya maombi nikiwa kwa mganga, unapata naona lakini sio sana penye nilikuwa naona kitambo.
Mm. Oh.
Penye hii wakati nimekuwa ijaenda kabisa, lakini naona kidogo.
Hiyo nguvu ya kuona usiku bado haijaenda kabisa. Mm. Yes.
Tukiwa huko tu kwa mganga, unapata usiku tu nilikuwa naona kidogo.
Eh. Okay.
Umenielewa?
Unaona tu akichapa round.
Na unajua kwa kukuwa na mambo ya stima nini.
Yes.
Sasa tukaitwa, masaa imefika.
Yes.
Kuitwa tumekunywa chai hapo na mkate nini. Sasa kuitwa tukaambiwa penye tutaketi.
Mm.
Hamtakaa hivyo tu.
Mm.
Mimi nikaambiwa kaa hapa, au wengine hivi, nyinyi mkae huku kando.
Mm.
Hile ilifanyika.
Yeah.
Wakasema tunaona tukifanya hii kitu, huyu kijana kuna penye anatusumbua.
Mm.
Unajua ni ile maombi ambayo naomba ndani ya meditation, ya kutafakari.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Tunataka tumpee hii ndawa akunywe.
Mm. Mm. Mm.
Mambo ya ndawa nao imenifuata sana.
Mm.
Akunywe ndio tuweze kuanza kazi.
Mm. Yeah.
Mimi nikapiga akili nikauliza.
Mm.
Nikasema mganga sio daktari.
Mm.
Ananipea ndawa ya nini?
Yes.
Amenipima wapi?
Yes.
Kuuliza uliza hiyo niliwekelewa kofi pa.
Eh.
Unajua hawa watu wamechoka.
Eh.
Wanaona wananisaidia.
Eh.
Na baba yangu.
Eh.
Kofi pa.
Ah.
Wacha kubishana na watu wakubwa.
Eh. Wa.
Chukua ndawa ukunywe.
Mm.
Mimi nikakumbuka Mark 16:16.
Eh.
Hapo chini imesema tutakunywa sumu na itatudhuru.
Yes.
Mimi nikasema kama nitakunywa ndawa ipewe baba yangu.
Mm. Kwanza.
Anipee itoke kwa mkono wake.
Oh.
Kama nitakunywa hiyo ndawa.
Mm.
Juu hata sijui ni nini na mnitaki kunijibu.
Yes. Eh.
Babangu akachukua ile haraka haraka, amekasirika, ananiambia basi shika.
Eh. Eh.
Baada ya kuchukua kwake nikamwambia dakika moja niombee.
Eh. Mm.
Atuombee nini uombe? Akisema hivyo nikasema Mungu umesema tutakunywa sumu na itatudhuru.
Yes.
Mark 16:16.
Yes.
Nikameza ndawa.
Mm. Mm.
Hapo juwezi tupa nini?
Yes.
Hao watu wanaweza kunyonga ama wakukate kate.
Mm. Mm.
Wako na mahasira.
Mm.
Nikameza ndawa na maji.
Yes.
We kukakaa nilianza kuona baba yangu ndio ameanza kulala.
Mm. Mm.
Kukaa 5 minutes haikuisha, hakalala, hakalala, akawa jielewi, mimi niko macho.
Mm. Mm.
Kukaa wakajaribu kumwamsha ikashindikana.
Eh.
Waganga wakasema na mambo imebadilikana, mbona inafanyika hivyo?
Mm.
Wakasema baadaye wakasema tusikae hapo within the compound 15 minutes juu kuna mtu atakufa.
Mm. Eh. Wa.
Mimi sasa nikakuwa mimi ndio niko na nguvu,
Mm. Wa.
tusaidiane kubeba baba yangu, akiwa amelala hata hajielewi, na tumbo ni kama imeanza kufura.
Mm. Yes. Ah.
Tunambeba, tunasaidiana, tunasaidiana, miguu anafuruta kufuruta.
Wa.
Juu tumeambiwa tukikaa hapo kuna mtu atakufa.
Yes.
Tukaenda, tukaenda, tukatokezea mahali kunaitwa Chua, Kitui, kwa barabara tukasimama.
Mm. Mm. Mm.
Tukangojea magari ya saa 10.
Kwani dawa ilikuwa imefanyiwa nini?
Hey.
Kwa sababu yeye ndiye aliichukua ndiye akakupea. Kwa hivyo ilikuwa ungeichukua direct ingekudhuru wewe.
Mimi naona hiyo ndawa kuna penye ilikuwa imefanyiwa mimi nilale, wafanye mambo zao, na kupitia ile andiko yenye niliomba, ile andiko yenye niliomba na nikasema yeye apewe, anipee, hiyo andiko ndio ilinisaidia.
Mm. Mhm. Mhm. Eh. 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 Mhm.
Juu wakati huo, kumbuka kitu moja, wakati watu wengi ambao maybe tuseme Mungu amewaita kutoka kwa mambo fulani, huwa tunaamini sana.
Mm. Yes. Eh. Yes.
Kuamini nao hiyo hakuna mambo na kubahatisha, kwa sababu kuna mahali ulitumika ukiwa unaaminia hiyo mambo na ilikuwa inafanya kazi.
Mm. Yeah. Mhm. Yes. Mhm.
Sasa nilikuja nikaamini hiyo andiko, na wale watu waliniambia sitakufa, na baadaye nikaona sijakufa. Sasa imani yangu ikarudi kwa Mungu. Sasa niliamini pia Mungu, hata kama nitakunywa sumu haitanidhuru, lakini ilidhuru ule mwenye amenipea.
Yes. Mwenye aliipokea.
Mwenye alinipea nikunywe,
Mm. Kwa sababu yeye ndiye aliipokea.
yeye ndio aliipokea.
Yes.
Mambo ikabadilishana namna hiyo.
Yes.
Hasa mimi kutoka hapo tukambeba, tukambeba, tukaenda mpaka saa 10:30, tulingojea gari sana.
Yeah.
Juu kwa stage tukafika saa 10 na kitu hapo, tukangojea kama 15 minutes.
Mm.
Gari wakati ilipofika tukaingia. Kukuja tukikuja Nairobi kutoka Kitui.
Mm.
Wakati alifika Mlolongo hapo kitu saa 12 hapo.
Mm. Mm.
Saa 12 ndio alipata nafuu.
Mm. Mm.
Akarudisha fahamu.
Mm.
Wakati alirudisha fahamu akaniangalia.
Mm.
Akaniambia, kijana, unataka kuniua?
Mm. Eh.
Unataka kuniua?
Eh.
Toka kwa hii gari, hatutaenda gari moja.
Aya. We, amekugeukia sasa.
Amenigeukia sasa. Toka kwa hii gari zangu kuona.
Yes.
Hatutaenda gari moja.
Yes.
Wa! Mimi nikakanyangia chini hapo mbele ya Mlolongo.
Eh.
Sikuwa na pesa. Katembea mguu
Mm. Mm.
Cabanas. Katembea mguu Pipeline.
Mm.
Nikaingilia hapo katikati ya Pipeline mpaka kwa Ruben.
Mm. Mm.
Nilipofika kwa Ruben,
Mm.
kumbuka pale,
Kwa sababu ulikuwa unajua kule. Mm.
ndio nilikuwanga nakaa.
Kwa part 1 iko hapa.
Sasa hapo nao kwa Ruben, kumbuka nilikuwa nakaa na vijana wengi.
Yeah.
Wengine wa vijana 9, kuna mwingine alioa akiwa kwa nyumba yangu.
Yes.
Sasa nashindwa, sasa nitaenda wapi?
Yes.
Na nilikuwa nimetoka kwa maisha ya Nairobi. Nikapata kijana mwingine mgeni. Akaweza kukaa na yeye, tukakaa na yeye. Na ile ingine nikawa naambia Mungu nisaidie.
Mm.
Kwa sababu nimerudi kwa ile makao ya kitambo yenye nilikuwa nakunywa.
Yes. Mm.
Hawa watu nataka wakiniona niwaambie huyu ni mtu mwingine.
Mm. Yes.
Hilo zuri, yule kijana naye alikuwa amenini, alinikaribisha kwake, tukaanza kwenda naye kanisa yake.
Oh. Mm-hmm.
Sasa hapo ukawa ile kikundi ya kwanza hatujapatana.
Yes.
Nikapata sasa nimepata rafiki mwingine anamjua Mungu.
Mm.
Kutoka hapo Mungu akanisaidia, nikawa mchana mchana naanza kuhubiri, naenda kwa nini, kwa kampuni wakati mwingine nikatafuta kazi nikapata.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Nikawa sasa nahubiri kwa railway.
Mm.
Nikiwa naendelea mambo ya kuhubiri kwa reli kabla watu waingie kwa kazi.
Mm. Mm.
Wakati mwingine ikafika mahali nikawa nahubiri kwa magari.
Yes.
Sasa hivyo ndivyo nilikuwa mtumishi wa Mungu.
Ukisema pale kwa part 2, ulisema yeah, part 2 ukiwa hiyo siku umewekewa chini hivi unafanyiwa toba ya maombi. Ulikuwa unasema kuna spirits zilikuwa zinatoka. Hebu tueleze.
Wakati mtu anafanyiwa deliverance,
Na uko kule. Ulikuwa kule hiyo time.
ukiwa umeingia huko kwa, wakati nilikuwa nimeingizwa huko kwa Dark Ones, Devil Worshiper.
Dark world. Mm.
Kuna maspirit ambao unapatanga zinatoka, but wewe mwenyewe kwa sababu wakati ujielewi unaombewa, au ndio wanakuambianga ulisema hii na hii, tuambie upande huu.
Yes. Mm. Yes. Oh. Yes.
Juu hata mimi saizi wale watu ambao naombea wakiwa na maspirit, mimi ndio naweza waambia nikikuombea, kuna mganga ameongea ndani mwako, anajiita hivi, hebu elezea zaidi, mlienda ukafanyaje na ukafanyaje.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Yes.
Sasa mimi hizo wakati sasa nilianza kutumikia Mungu, zile zenye nilikuwa na confess huko ndio zilifanya niseme siri yangu.
Mm. Mm. Oh.
Wakati nilianza confess kidogo, wakiniombea, baadaye wakawa wamekuja wakinisaidia, wakimesikia nimeconfess, wamenisaidia, wamejua chochote chenye nilikuwa nafanya na nimesema kila kitu.
Mm. Yes. Mm.
Hivyo ndivyo nilikuja kusaidika.
Na wakati umekuja sasa uko huku Pipeline ama kwa Ruben, wakati ulisema ulianza kuhubiri, hivyo tu ndio ulikuwa mtumishi? Hakuna kitu kingine ulifanya maybe, ama hakuna deliverance ingine ili take place?
Wakati nilianza kufanya kazi ya Mungu, nikakuja hapo kwa Ruben, nikaanza kuhubiri kwa magari.
Mm. Yeah. Mm.
Nikawa sasa nahubiri kwa magari, naingia gari za Kayole, gari za Hilux, nimeingia kanisani, nikarudi tena nimejoin Bible school.
Yes. Mm.
Hakuna deliverance ingine nilifanyiwa kando na zile zenye nilikuwa nafanyia huko nyumbani, but ile ilikuwanga inafanyika on and off.
Ulifanyiwa kando na ile ya kwanza nyumbani. Oh. Mm.
Ungefika mahali unastukia ni kama, yani unastukia ni kama zile maspirit zinataka kukuattack on and off, on and off katika hiyo life ya wokovu.
Oh. Mhm. Mm.
Hata nikiwa nimeokoka, kuna wakati mwingine nilikuwa nafanya supermarket, unapata nikiwa tu nimeokoka hivi, watu wanakuja wenyewe, wanakuja wanani approach, wananiambia kijana, unataka kutajirika.
Mhm. Yes. Mm. Mm. Yeah.
Ile kuongeongea na wao, nastukia najua hao ni wa devoshpa, wanajua nilitoka huko, wamekuja kunitafuta.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio unapatanga, unakaanga ukiwindwa ukiwindwa.
Oh.
Ile ambayo imenisaidia ni hiyo mambo tu ya kukaa kwenye maombi, ya kukaa tu, mnapata wakati mwingine ninasoma neno.
Mm. Mm. Mhm.
Sana sana unaweza kuwa na Biblia umeibeba, na kama hakuna neno hapo umeichukua, inaweza ikakusaidia.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mm.
Hiyo Biblia ni kama vitabu zile zingine.
Okay.
Ile neno inasaidianga ni ile umetafakari ikaingia ndani mwako.
Mhm. Mm.
Wakati nilipoanza kuhubiri, kitu ya kwanza, although singetaka ule mwenye alikuwa amenitoa pia kafara
Mm. Mm. Hebu tuelezee kulienda aje about yeye. Kwa sababu
kwa sababu ni wa nyumbani, singetaka niseme hiyo mambo sana, na saizi hayuko, hizo vitu zilimmaliza.
Okay. Aje.
Yaani zilimmaliza.
Mhm.
Alifika mahali alikuwa tu na condition inamsumbua, na lakini ni hizo vitu hata yeye mwenyewe alijua anaenda mambo kama hiyo.
Okay. Mm. Mhm.
But nilianza mi mwenyewe wakati baada ya kutoka huko, nilianza ukapata mtu akiwa na shida fulani, kama ananyongwa na mapepo, hizi mapepo majini.
Mm. Eh. Yes. Mm.
Kumbuka mi nimetoka kwa devoshpa.
Yes.
Hizo unapata huyo mtu akiniambia mi silali juu ya hii na hii ni majini, naona hiyo ni kitu kidogo, namuombea anafunguliwa.
Mm. Mm. Okay.
Sasa hiyo ndio nilianza na hiyo, unapata hiyo inakujenga hiyo mambo ya kiroho, ukiombea hiyo watu.
Mhm. Mhm.
Ikafika
Yes.
mahali nikaanzisha huduma ambayo inaitwa Christ Healing and Deliverance Ministry.
Okay. Mhm. Yes. Mhm.
Wakati nilipoanzisha huduma, kuna msichana mmoja alitumwa.
Mm. Kutoka underworld. Kutoka eh.
Akaambiwa ule mtu wetu ameenda kabisa, kila kitu ameenda kabisa.
Eh. Eh.
Na sasa stori yake anatoa, na sasa ameenda kabisa, hata ameanza kufungua watu wetu.
Mhm. Eh. Aya.
Sasa tunataka uende umumalize.
Yes.
Wakati nilikuja kufungua kanisa
Mm.
Chokaa.
Yes.
Na wakati huo nimekaa miaka mingi sana nikihubiri hapa na pale, nishakuwa mahali assistant pastor.
Yes. Mm. Yes.
Mimi wakati nilikuja kuanzisha
Eh.
mtu, yani ule mtu mwenye alikuja wa kwanza, wale watu wa kwanza kwanza wa kuokoka, alikuwa ni mtu wa kwa devoshpa.
Eh. Mm. Eh.
Wakati alikuja mimi sikujua, kwa sababu Niliona anapenda sana mambo ya Mungu.
Mm. Eh. Mm. Okay.
Kwa sababu nimekuja ameniambia atakubali kuokoka.
Mm. Eh.
Wakati aliniambia hivyo, sijui penye alileta confusion, nikashindwa, nikashikana, nikaona kama nilimuombea maombi.
Yes.
Hata ukiwa umeokoka kuna majaribu.
Mhm.
Nikaona kama nimemuongoza maombi ya kuokoka.
Ya kuokoka. Mm.
Sasa ako pale, kwanza ni mshirika, atasaidia wengine kuja kanisani.
Yes.
Kukaakaa, huyo ndanda alikuwa anakuja kanisani akiwa na kisu. Kisu ameweka hapa.
Na ni kanisani saa hizo?
Ni kanisani.
Eh.
Ameweka kisu na ameficha.
Eh.
Mpaka hata alifanya washirika wapotee.
Eh.
Wengine wenye walikuanga wamekuja wakati huo na yeye.
Yes.
Juu ilifika mahali nikiombea watu.
Eh. Eh.
Sasa yeye akakamatwa huko.
Eh.
Na wakati alikamatwa akatoa kisu akasema, hata nimekuwa nikitafuta ile siku pasa ako kwa ofisi peke yake.
Mm.
Nikuje nimdunge mahali.
Mm.
Nilikuwa nimetumwa nimumalize.
Yes.
Nikimdunga mahali tu damu imenini.
Eh.
Wakati alitoa kisu, washirika wenye nilikuwa na wao waka nje, wakaniacha mimi na Mike.
Eh. Mhm. Ndio. Eh.
Hapa kuna mtu amenifungulia macho na niambia mimi ni devil worshiper.
Eh. Nimekuja.
Nimekuja.
Ulienda lakini tumerudi tena. So amekuja na kisu sasa.
Na sasa amekuja na kisu.
Eh.
Na hii ni pesa kwa sasa.
What?
Ulitoka ufalume wetu na utaendelea kutusumbua.
Eh. Yes.
Sasa nimetumwa.
Eh.
Leo na
Ulishtuka. Ni leo.
leo ni leo nakuwa. Mimi nimeshika mic.
Eh.
Mimi nimeshika mic na yeye ameshika kisu.
Eh. Eh.
Na marafiki zangu wale washirika wengine wametoka nje, wanachungulia nje ya mlango.
Wametoka mbio. Eh.
Hizi kazi ya Mungu ni ngumu.
Wacha tu. Eh.
Wanachungulia nje ya mlango.
Eh.
Sasa mimi
Eh.
nikawa tunaomba.
Eh.
Ile kuomba
Eh. Lakini ulishtuka hata wewe.
nilistuka kabisa.
Eh. Eh.
Nilistuka kabisa juu saa hizo hapo nikawa kanisa.
Eh.
Ile kuomba nikajaribu kutafuta kanafasi
Eh.
kakupenya.
Eh.
Bado nikarudi nikatafuta kanafasi nikapenya.
Yes.
Nikawa sasa tuko mahali amejifungia, ananishikia kisu.
Eh. Eh.
Wakati nilipenya kidogo hivi, nikawa naomba, naelekeza mkono kwake.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Akafanya mikono hivi, akafanya mikono hivi, ile kisu yake ikaanguka chini.
Mhm.
After kuanguka chini, nikaipiga teke.
Mm.
Nikaipiga teke,
Mm.
ikachukuliwa na kijana wangu wenye walikuwa wamesimama huko kwa mlango. Sasa nikamwambia chukua.
Mm.
Sasa tukakuja tukamshika, tukamuombea, tukamuombea.
Yes. Mm. Yes.
Akasema penye aliingia, yeye kwanza ni mkubwa anakulanga nyama.
Mhm. Eh. Huyo ako mpaka leo?
Nitamtafuta, nitamtafuta.
Ako? Ah, huyo lazima akuje next week kwa hii show.
Nitamtafuta.
Eh.
Alikuwa anaitwa Emma.
Ah, Emma lazima akuje.
Penye anakulanga, nitatafuta kama nitapata hiyo mambo ya namba yake juu wakati ilikuwa 2017.
Ah, utampata.
Then
Mm.
nikarudi after kumwombea,
Mm. Yes.
nikamketisha chini, nikamuuliza wewe unafanyanga nini?
Yeah. Mm. Yeah.
Akaniambia yeye aliingia kwa kujitakia, na sana sana specific mission yake ni kutumwa kwa kanisa.
Mm. Oh. Mm. Mhm.
Na mimi nilijulikana, nilitokanga huko na nilijulikana nimeanzisha kanisa.
Mm. Eh.
Alitumwangwa akuje aniue. Sasa hizo unajua tumemfunga na kamba hapo kanisani.
Yes.
After kumwombea na kisu tumechukua, akiongea hizo zote.
Mhm. Yeah.
After kuongea hizo zote
Mm.
tukarudi. Sijui kama hiyo nini yake iko kwenye YouTube ama hiyo deliverance yake.
Mm. Mm.
Tukarudi nikamuuliza, na sasa wewe unafaidika namna gani?
Mm. Yeah.
Yeye akasema pesa kwake haina shida.
Oh.
Ako na pesa.
Yes.
Anaweza enda, na akiwa na pesa anaweza enda, wakati mwingi akienda kununua kitu anapeananga 100.
Eh.
Akipeana 100 anarudishiwa 900.
Eh.
Hata kama ananunua nini.
Ah. Hii ina confuse kidogo. Ina confuse.
Wakati wote akienda kununua kitu Hata kama maybe ameenda kununua kitu ya 50, akipeana 100, mwenye atamrudishia ataona amempea 1000.
Eh. Dao. Wa. So hapo ndio anapata pesa.
Hapo ndio anapata pesa. Pesa yake zinakujanga namna hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na akarudi akaniambia wakati anataka pesa mingi, kuna shilingi alikuwa amepewa kwa nyumba yake, kuna mahali amegonga chini floor, akiweka hiyo shilingi chini, wale watu angeona watu wameingia kwa nyumba yake wanampea pesa mingi, alafu anarudi wanaenda.
Mm. Eh. Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Mimi sasa tumemnyang'anya kisu, nikamwambia twende kwa nyumba yake tuone.
Eh. Eh. Eh.
Juu sasa najua kuna vitu huko ziko zenye wanatumianga bangles wanaweka, kuna wengine wasichana wanaweka mapins ziko na powers, kuna zingine wanaweka kwa masikio zinakaa plus, zinakaa kama cross lakini sio cross, ni plus, inatoshana both side.
Eh. Yes. Yes. Mm. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Yes. Mm.
Kuna zingine ni za shetani.
Mhm.
Kuna t-shirt zingine walikuwa wanavalia, unaweza pata t-shirt za kitambo walikuwa wamevalia zenye zimeandikwa one of them, one of them.
Yes. Oh.
Sasa wewe kuna nguo ukichukua yao unapata hizo pia zinakuingiza. Sasa nikajua nao wenye wako huko ndani wanakuanga na hizo vitu, tutaenda.
Mm.
Nimwambie weka nguo zako hapa nijue.
Mi nakurequest tu ukuje next time utufunze hizo vitu vizuri, kwa sababu zinahitaji time, si ndio watu wetu? Hizi vitu zinahitaji time, sio kuguzilia tu. Hizi vitu kama hizo nguo, at one of them unashangaa mi ni one of who? Mi nimeshangaa nimevaa nguo eti one of them, unashangaa mi ni one of them, which people ambao mi ni one of them. So mtumishi, tuna request utafute tu wakati mzuri, at least ukuje next time utufunze tu bila haraka, maana watu hawana haraka, chenye wanataka tu ni wasikie polepole. So utakuja waangalie wa promise, sawa, nipe high five.
Hiyo nitakuja. Hiyo nitakuja.
Yeye amepromise atakuja.
Sasa tukaenda kwa nyumba ya Emma, huyo mwenye nilikuwa nafanyia deliverance amenini huko. Tukaenda tukapata kwake kuna soda fulani.
Yes.
Hiyo ni ile changamoto ambao nilianza mtu wa kwanza deliverance akitoka kwa Illuminati after kuingia kwa ministry, mwenye alikuwa ametumwa aniue.
Mm. Mm. Mm.
Nikapata ameweka Fanta, Coco, Stony na pia kuna ingine hapo sielewi, sikiwa laini.
Mm. Yeah. Mm.
Najua alikuwanga bado msichana mdogo.
Mm.
Na hizo zote anamuuliza kwa nini, akacheka akaniambia mimi ni mtu wa starehe.
Oh.
Akitaka ati kukunywa soda ananunuanga soda type zote, anafungua zote mara moja.
Mhm. Yeah.
Anakunywa hii kidogo, Fanta kidogo, anakunywa sijui Coco kidogo, sikienda namna hiyo.
Mm. Mhm. Oh.
Ai, nikamuuliza na sasa, akaniambia na niko na pesa.
Mm. Oh.
Niko na pesa, kama ni soda nanunuanga crate, naweka types hapo line, nafungua zote, nikikunywa hii kidogo nikiweka chini na kunywa ingine.
Eh. Oh. Nafungua. Mm. Eish.
Shetani yake anatakanga hivyo, na akacheka sana.
Oh. Eh, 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 eh.
Ha! Sasa tukiongeongea hapo, tukiwa kwa nyumba yake, ujua hakuwa amefunguliwa kabisa.
Mm. Eh. Yes.
Ha! Nilikuwa nimeenda huko na kijana anaitwa George.
Eh.
Akabadilika.
Huyo George.
Hapana, huyo mwenye Emma, mwenye alikuwa hajafunguliwa kabisa, akabadilika.
Eh. Eh, eh. Eh.
Akapindua macho akasema, mkicheza hapa mimi nitakuwa pusi na nitaua mtu.
Eh. Mm.
Lakini kabla nikuwe pusi, hapa nataka nikate mtu, alafu nikuwe pusi nikunywe mtu damu.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Unajua tuko kwake sasa.
Eh.
Na tulikuwa tumeanza kumwambia leta hizo vitu tukachome, senye wanatumianga huko na senye ashapewa.
Eh. Yes.
Ha. Sasa yeye
Mm.
kubadilika, akarudi akachukua panga sword mrefu.
Mm. Mm.
Alipotoa mimi nikaruka nje. Nikaruka nje nikisema Jesus, Jesus.
Mtumishi pia anaruka.
Hey.
Eh.
Oh. Kijana wangu naye anaanza kumpembeleza.
Eh. Mm.
Nawe tafadhali.
Mm.
Nikamwambia wewe usicheze.
Mm. Eh.
Huyo mtu sio yeye saizi hata nini.
Yes. Eh.
Eh?
Eh.
Akaniambia wewe nitanakuwa saizi.
Eh.
Mimi penye niliruka nje hata nikiomba nikaanza kuangalia kama kuna mahali kuna mawe.
Eh. Mm. Eh.
Ndio huyo akidungwa kisu. Nimuokoe na mawe. Eh?
Unaangalia mawe.
Eh.
Eh. Eh.
Nimuokoe na mawe.
Yes.
Ha, kidogo kidogo nikaona hakuna.
Eh. Eh.
Akienda akimpembeleza nikaona huyu jamaa atadungwa na itakuwa kesi ingine.
Mm. Eh. Eh.
Nikashika mkono nikamfuruta nje.
Yes.
Alafu nikamwambia twende.
Eh.
Wakati tulienda, tukaenda tukajifunga.
Mm.
Nikamwambia sasa tujifunge siku 3, tuombee huyu mtu na hatutaenda kwake.
Mm. Eh. Eh. Yeah. Eh.
Ile kuomba, tunaomba, tunachoma, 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 tuna nini, mambo kama hiyo.
Mm.
Yeye akakuja kanisani akiwa amenyenyekea.
Mm. Mm.
Hii hata ni mimi nimeambiwa huko nitauawa juu nimeharibu vitu zao.
Eh. So hiyo ndio ilikuwa your first deliverance.
Ya kusaidia mtu mwenye ametoka huko.
Na sasa wewe sasa kwa huduma yako unafanyanga kazi gani wewe kama apostle? Uko katika kitengo gani?
Mimi katika huduma yangu ile ambao naweza, Mungu ambao ameniita, mimi Mungu amenipa gift ya deliverance na gift ya healing.
Yeah. Mm-hmm. Okay.
Ndiposa huduma, wakati Mungu alinipa jina, alinipa Christ Healing and Deliverance Ministry.
Mm-hmm. Okay. Okay.
Sasa unapatanga mara mingi hata wakati naombea watu, hata mtu akiwa mgonjwa nikimwekelea mkono mahali anaumwa, mimi huwa naanza kuumwa.
Mm. Yes. Yeah. Mm. Eh.
Ikisimama kuuma na mimi kwangu inaisha.
Eh.
Ndio najuanga huyo mtu amepona. Naweza onyeshwa na njia mingi, naweza letewa vision na ingine naweza letewa wakati nahudumia watu tukilingana na ule mwenye ako na hiyo shida.
Yes. Mm-hmm. Yeah.
Kama ni mguu, mguu yangu inaanza kuuma, najua ule ndio ako na hiyo nini.
Eh.
Unapata, na nikimwekelea mkono unapata hiyo akipona na mimi nimepona.
Eh. Eh. Eh.
Na hiyo nimeona Mungu akitenda sana.
Unasema tu pia unaoneanga watu. Unaoneanga vitu za watu pia.
Vision.
Oh, vision.
Vision unaletewa.
Na tangu tupatane ni vision gani umeona zako?
Vision unaletewa kabisa.
Eh.
Juu mtu yeyote ambaye unaona kama kuota.
Eh. Eh.
Sasa mimi hata siangaliangi sana mambo ya kuota. Juu nakuanga na kitabu ambayo ni huwa naandika my dreams.
Mhm. Oh.
But ukiwa unaota sana, unafikanga mahali unaomba ukiwa mtu wa kuota, unapata hata sasa utarely katika dreams.
Eh. Eh. Oh.
Utakuwa tu hata ukiwa mchana, unaomba, unaona vision, unaona vision, uko kanisani ukihudumia watu, unaweza ona huyo mwenye ameketi pale haraka haraka anapigana na mtu at the same time nako.
Eh. Eh. Yeah. Eh. Mm. Oh. Lazima uone mtu akiwa kanisani ama hata tukiwa tu hivi nje.
Ile inakuanga ni kitu moja, wakati mwingi wakati umeingia katika roho wa Bwana.
Mm. Oh.
Ama ingine Mungu anaweza kufunulia ukiwa umetembea, ama ukiwa umeambia Mungu, ujue Mungu ni Mungu wa protocol.
Mm. Oh. Eh.
Sasa ni wakati wa kuhudumia watu.
Mm.
Nataka sasa uninenee niwahudumie.
Mhm.
Sasa hapo itakuwa nini?
Rahisi. Mm.
Kwa sababu pia roho yako iko prepared. Na pia Mungu anatakanga ile mambo ambayo iko na mipangilio.
Mm. Umeoa mtumishi?
Mimi niko na familia.
Oh. Oh, unajua sasa kuna mtu ako pale anasema, huyu mtumishi anakaa young pastor. Naweza jishindia bana. Uko na familia.
Mi niko na familia na watoto wawili.
Oh. Katika huduma yako, maybe umai, pastors huwa wanapenda starehe sana. Maybe katika huduma yako umejipata after umeokoka, maybe ukajipata umecheat bibi yako na mke ni na mtu mwingine wa maybe wa kanisa. Mm.
Mimi ile iko ni kitu moja ambayo naweza sema.
Mm. Yeah.
Mi tangu wakati niliokoka na mambo na kucheat, mimi hiyo katika maisha yangu sijawahi kuwa na hiyo.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa sababu ile ambayo najua, mtu wakati umeingia kwa Mungu, chenye shetani anaweza kupata nafasi, haswa kama kuna mahali uliponea.
Mm. Mm. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Wanasemanga kuponea chupi chupi chupu chupu.
Chup chup. Chup chup.
Sasa wewe umeponea mahali una nini maisha yako, lazima uangalie milango yote shetani anaweza kutumia uifunge.
Mm. Chup chup. Eh. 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 Okay.
Juu unaweza enda upatane ulale na mwanamke ambaye maybe ako ameingia kwa devil worshiper ama ametumwa.
Ama ametumwa. Amejifanya mwanamke. Mhm.
Juu kuna watu wengine sana sana wanawake, unapata ukilala na mwenye ameingia kwa Illuminati atakuingiza.
Oh.
Sio lazima hujapewa pesa, lakini ukilala na yeye roho yako na yake unakuwa moja.
Mm. Eh. Aha.
Ukilala na mtu, tuseme mwanaume ako na demon 5 na huyo mwingine ako na demon 40, mkilala pamoja kila mtu ataenda na demon 45 45, sinajingawanya.
Mm. Eh. Eh.
Juu maandiko inasema mnakuwa kitu kimoja.
Katika ministry watumishi najua, unajua saa hizi watumishi imekuwa ni ngumu ku understand. Acha niseme hivyo kwa sababu unapata siku hizi wamejichanganya, hujui mkweli na muongo, kwa sababu hata sasa waongo wanakaa smart kuliko wakweli.
Yes.
Mtu atajuaje mkweli?
Ile inakuwa ni kitu moja.
Yes.
Hiyo ni vizuri sana. Hiyo ni swali nzuri sana na watu wengi wa wanini.
Mm. Mm.
Kitu ya kwanza, kabla uende kwa mtumishi fulani, although kuna okay, wacha niseme wakati kwanza umeokoka, unastahili uombe Mungu ukuwe na roho ambayo inaitwa discernment, discerning spirit, spirit of discernment.
Mm. Eh. Mm. Mm. Discerning spirit. Mm. Mm.
Sasa ukiwa nayo, kama ujue hiyo inakusaidianga kujua ni ukweli, huu ni wa nini.
Mm. Yeah.
Kama mi saizi tuseme mi penye ile kulingana na wito wangu, penye Mungu ameniita, nikiombea mtu hata kabla nianze kumwombea, najuanga hii ni uchawi, hii ni majini, hii ni devil worshiper,
Mm. Yeah. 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 Mhm. Yeah. Mm.
hii ni divination.
Mhm.
Divination ni wale manabii wa uongo.
Mm.
But kuna wengine hawajafika hiyo kiwango, hawajakuwa na hiyo gift and discernment.
Mhm. Yes.
Chenye wanastahili kufanya kwanza ni unaomba, unaambia Mungu nisaidie, angalau nikuwe na breakthrough.
Yeah. Saidia. Mm. Mm. Yeah.
Breakthrough ya mwenye huyu ni mtumishi wa Mungu. Ukikosa, kama umeomba na umekosa breakthrough, usijiforce.
Mm. Ndio mtu akufikie wewe kama mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Ni nini unalipisha?
Hapana, mimi ndio mtu anifikie.
Mm. Yeah.
Hata nimesema kanisa letu liko along Kangundo Road, mahali kunaitwa Choka, na pia nakuanga Nairobi Town CBD.
Yeah. Yeah. Okay. Oh.
Ndio mimi mtu akuje anifikie, akuje kuniona, hakunanga mambo ya kulipisha.
Mm. Mm. Oh.
Ni free, mtu kuja kuniona, mtu akuje anielezee tunaombea hii, ni free.
Mhm. Yes. Mhm. Okay. Na nini huwa unafuatilia sana kabla uone mtu?
Hiyo mambo hapana. Kabla nione mtu ile tuseme kama mtu amenipigia simu na anataka kuniona, nitamwambia ile siku yenye huwa anapatikana.
Mm. Yeah. Okay.
Nikimwambia ile siku ambayo huwa anapatikana, nitamwambia aswa huwa anapatikana mahali fulani, kama ni kanisani, mambo kama hiyo.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
Ama kama nimeshikana akinipigia simu nitamwambia tuongee masaa fulani.
Okay.
Then kutoka hapo napata maybe tumeweza kukutana.
Mhm.
Yes.
So maybe kuna mtu amesikia story yako, bado atarudi na kukufunza mambo mengi vile umesikia. Anakuja sana kipindi kingine tu mpya, maana story imeishia hapo. Umesikia vile alitoka sana mtumikia Mungu mpaka saa ako na familia. I hope you understand. Na kuna mtu maybe anasema aje, niko kule nataka kutoka, kitu ya kwanza.
Yeah.
Mwingine anasema si kwenda kule, lakini mimi ndienda kwa mganga na huko kwa mganga nimefungwa, nataka kutoka. Mwingine anasema nimeenda kwa pastors but wote kumbe wako kule, nitafanya nini? Mm.
Sasa ile iko ni kitu moja.
Mm.
Ule ambaye ako huko anataka kutoka, ni vizuri wakati wote kama unafikiria kutoka, unastahili kujua kulingana na ile shida ambayo uko nayo.
Yes. Mm. Mm. Yeah.
Sio pasta wote, mtu ambaye anaitwa ni pasta anaweza kukusaidia ile shida ambayo unapitia.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu ametupea neema tofauti.
Mm.
Kama saizi kuna daktari wa macho, kuna daktari wa meno. Saizi mtu anaweza enda hata daktari hospitali kubwa kama Kenyatta, akiwa na shida ya macho aambiwe enda kwa specialist. Wakati tumeingia katika kazi ya Mungu, kuna vitu ambao tunasitanga gift. Ukiwa umeingia huko maybe tuseme kwa devil worship, kwa Illuminati, tafuta ule mtumishi Mungu amempa neema, gift ambayo ni ya deliverance, hatakusaidia hiyo kutoka huko. Lakini ukiendea mtumishi ambaye hafanyi deliverance na umeingia huko, hautasaidika.
Mm. Yes. Mm.
Utaombewa ukinyongwa, na kwanza ndio utateseka zaidi.
Mm-hmm.
Na unaweza kabla hujatoka juu unang'ang'aniwa huku, upate umekufia hapo katikati.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Ile ingine pia unaweza kuwa ni mgonjwa, umeenda ukaombewa mahali, ukafujika moyo, ukasema mimi ni kama nimetafuta Mungu sana, sijapona.
Mm. Yes. Yeah.
Unastahili kujua ya kwamba usiwahi linganisha mtumishi wa Mungu huyu na ule.
Mm. Mm.
Kila watu wamepewa neema tofauti.
Kweli.
Na kitu ya pili, KG, watu wajuangi saisi kuna wale watu wametumwa na Mungu wasaidikie kwa mtu fulani.
Mm. Yeah. Mm. Yes. Yeah, kweli.
Hawatasaidikia kwa mtu mwingine, wasaidikie kwa mtu fulani.
Mm. Yes.
Mungu atafanya connection, usikie huyo mtu umpate kupitia njia fulani, ndio maisha yako ichange.
Mhm. Mhm.
Hiyo mambo itafanyika tu kwa kawaida.
Yeah.
Juu maandiko inasema wakati Paulo, wakati alipokuwa anaitwa Sauli, alipotea macho.
Mm.
Alikuwa anainukia mambo ya Mungu, baadaye akapotea macho, sasa amekubali kuokoka. Mungu alimwambia, enda kwa mtumishi wangu ambaye nimeandaa, anaitwa Anania, hatakuombea na utaweza kuona na atakwambia chenye utafanya.
Yeah.
Kwa nini hakutumwa kwa Peter? Na Peter alikuwa bishop.
Yeah.
Hakutumwa kwa wale disciple wengine. Anania alikuwa tu intercessor. Intercessor tu. Kwa hivyo kila watu wote ambao unapatanga, kila mtu, kuna mtu ambaye ako na baraka zako.
Yeah.
Kuna mtu ambaye Mungu akiconnect na wewe, lazima maisha yako isonge.
Mm. Yes.
Hata kama mimi ulienda kwa mganga, ujue ukienda kwa mganga mara ya kwanza ukitafuta kazi, usingojee ati siku ingine utafute kazi hata bila kuomba ama bila kwenda kwa mganga uipate rahisi.
Yeah. Mm. Mm.
Hapana, ulichafua madhabahu.
Mm.
Lazima uone penye ile madhabahu utaifunja ndio uweze kusonga mbele.
Mm. Wow. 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 Nimesikia. Na sasa kuna mtu anasema ningependa nionane na mtumishi. Na hivi kuna mtu pale anasema ningependa nikaweze kuongea na mtumishi. Ningependa uangalie pale, ukaweze kupeana nambari yako, ndio ule mtu yote ambaye atakutafuta akupate kwa urahisi. Yes.
Amen. Mungu awabariki sana.
Yeah.
Namba yangu, kwanza majina yangu ni Apostle Solomon Mutiso.
Yes.
Nampenda Yesu Kristo na nimeokoka.
Yes.
Namba yangu ya simu ni 07 27 93 77 14.
Mm.